Madhabahu dhidi ya madhabahu. Hakuna tafsiri sahihi ya Kiswahili hicho ambacho nimesema, lakini unaweza andika altar for altars, yaani madhabahu kwa ajili ya madhabahu zingine. Unaishi dhidi ya pingamizi nyingi sana kwenye dunia. Tunaishi dhidi ya misukumo mingi sana kwenye dunia, na ili mwisho wetu uweze kuwa mzuri sana, lazima tuwe na eneo la nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuwa na eneo lako la nguvu. Kwa hiyo tunapoelezea habari ya madhabahu, tunaelezea mahali pa maamuzi. Hakuna tafsiri iliyo settled ukasema madhabahu ni nini, lakini naomba uchukue hiki ambacho nitakueleza na kitakusaidia kushinda mambo yako ya muhimu, kwa sababu nataka mwisho wa siku uweze kuomba mwenyewe, mwisho wa siku nataka uamuru mwenyewe, mwisho wa siku nataka umiliki mwenyewe, yaani pasipokuwa na mchungaji, lakini nyuma ya mafundisho yake uweze kwenda mbele sana na kufikia destiny yako au hatima, ambapo pointi ya mwisho nimekutajia. Kwani muhimu kutambua, tunapoelezea madhabahu tunasema madhabahu ni mahali pa nguvu. Hongera sana mwanangu, mahali pa nguvu. Kwa hiyo madhabahu ni eneo ambalo panafanyika mikakati. Madhabahu ni eneo ambalo mikakati, watu wanakaa hapo, wanaweka mikakati ya kumwinua. Inawezekana akuheshimu yule mtu wa juu ambaye anaitwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana, mkuu wao. Hiyo ni madhabahu. Ukienda mbele kule tunasema madhabahu ni maeneo la kimaamuzi, a place where decision made. Yaani ni eneo ambalo watu wanaweza kukaa wakafanya maamuzi dhidi ya maisha yako, dhidi ya familia yako, dhidi ya kanisa, dhidi ya huduma, dhidi ya kazi. Hii ni madhabahu. Amen. Lakini namba tatu kule unasema ni eneo ambalo dhabihu zinatolewa, eneo ambalo shukrani zinatolewa. Yaani you go there, lakini unakwenda mahali pako pa kutolea dhabihu, mahali pako ambapo unaweza kumshukuru Mungu kwa hizo au kumshukuru yule mkuu ambaye yupo, eneo ambalo linaleta matokeo makubwa unapotoa hizo dhabihu zako au shukrani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi kwenye maisha iko hivi, tunapokosa kujua siri tunafanyika kuwa ni watumwa wakubwa sana. Siku moja Yesu alikuwa akipita sehemu fulani, alikuta mji ambao hauendelei, lakini nyuma ya ule mji umewekewa visasi vikubwa sana. Inawezekana hata wewe na mimi tunapokosa kuzijua siri tunatamkiwa mambo mabaya sana watu, sio? Si mtu anakuona unaendesha gari unafikiri kwamba anafurahia. Hata ndugu zako kule nyumbani, mimi nafundisha jamani, sigombanishi watu hapa. Hata kule ndugu zako kule nyumbani, unajua unapokuwa na gari yako kule ndugu zako, watoto babako mdogo au babako mkubwa, wanahisi tu kwamba huyu mtu hiyo gari tu amepata kirahisi, lakini hawajui kwamba ulikopa, umekopa na unalipa ya madeni. Kwa maana kabisa, kwa sababu inawezekana ulijaribu kukuomba fedha na ukasema, ndugu yangu sina fedha, hiyo fedha unaiomba 100,000 sina, lakini ni shilingi 50,000. Utasikia mtu anakuambia, mtu mwenye gari la milioni 100, mtu mwenye gari la milioni 30, kweli ashindwe kulipa 100,000? Hamjakutana nyinyi haya mambo yenu yamenikuta sana. Kwa hiyo kuna kila kitu ambacho unachokiishi leo, unapokosa kujua siri unafanya kwa mtumwa sana. Kitabu kile cha Luka sura 19, hapo utanisomea, msomaji mzuri, utanisomea 19 mstari ule wa 41 mpaka ule mstari wa 42. Hebu unisikize vizuri sana kwa sababu itakusaidia. Nimeeleza habari ya madhabahu. Unapokosa kujua siri ya madhabahu sasa unafanya kuwa ni mtumwa, kwa sababu hujui wapi eneo lako la nguvu, wapi eneo lako la hatima, wapi eneo lako la nini, la maamuzi. Kwa sababu nimesema madhabahu ni eneo la maamuzi. Madhabahu ni eneo ambalo dhabihu zinatolewa. Madhabahu ni eneo ambalo watu wanamuinua mkuu wao au watu wanamuinua Mungu. Kwa hiyo inategemea huyu mkuu wako ni nani? Je, ni baba yako? Huyu mkuu wako ni nani? Ni shangazi au ni mlima mkubwa au pengine kitu gani? Huyu mkuu wako ni nani? Kwa hiyo mimi sijakutajia hapa tunapaswa kumwabudu nani, lakini lazima unaposikia kila neno unapolitamka nataja Mungu, utajua hapo tunamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo madhabahu ni eneo hili. Kwa unakuta sasa unapokosa kujua siri unafanyika mtu mtumwa sana kwenye hii dunia.
Ni mtu ambaye huheshimiwi kwa chochote kile, lakini watu wanaokujua wakikutazama hivyo wanakulilia machozi, wanakulilia kwa sababu hujui jambo ambalo linakupasa ulifanya kwa wakati huu, hujui ufanye nini. Mtu akikuangalia hivi anakuona wewe ni mgodi mkubwa sana, anakuona wewe ni wa thamani sana, lakini mbona unaishi kwenye maisha ya taabu hivi? Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Wananielewa? Sema amina.
Amen.
Yaani mtu anakuangalia hivi, anayejua hizo siri, maestro of the kingdom, anajua hizo siri za falme mbalimbali. Akikutazama wewe mwanamke leo unakonda kwa sababu tu umetishiwa kuachika kwenye nyumba yako. Mtu akikuangalia hivi, anayejua siri analia, anasema huyu dada angelijua jinsi Mungu alivyomtengeneza, huyu asingefikia mahali pa kujinyonga, huyu asingefikia mahali ambapo pa kujiuza mitaani, huyu asingefikia mahali pa kutukana tukana kule mitaani. Huyu ni wa thamani sana. Hebu angalia, angalau amesoma, amekwenda hata form 4, amekwenda hata darasa la 7, amefika nao elimu ya msingi. Lakini kinachomfanya huyu mama ajiuze, kinachomfanya huyu kijana sasa ajinyonge, kinachomfanya kijana akate tamaa ni nini? Yaani watu wanaojua siri wanaanza kukulilia, kwa sababu wanaojua siri wana potentials, wanaojua siri wana mitazamo mikubwa juu ya kufanikiwa kwao. Hebu nakutaka uwe wewe katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nataka uwe wewe.
Amen.
Naongea na mtu hapa, sio?
Yes.
Am I talking to somebody here?
Amina.
Naongea na mtu vizuri?
Yes.
Hebu shangilia kama ni wewe.
Amen.
Biblia inasema hivi, Yesu alipotazama ule mji akaulilia.
Yes.
Tena unaelewa mwanangu? Alipotazama ule mji akaulilia, alafu akatamka maneno ya divine. Mimi napenda za maneno ya kiungu. Anasema right, kama ungalijua ya kupasayo kuyafanya usingekuwa hivi. Ananena sema amina nguvu.
Amina.
Kuna mambo ambayo Jessica tunahitajika kuyafanya leo, lakini hatuyafanyi kwa sababu hatujui.
Yes.
Twende Warumi sura 7 ule mstari wa 14 na 17. Rumi chapter number 7. Twende pale. Kuna mambo ambayo Prophet Jeremiah tunatakiwa tuyafanye lakini hatuyafanyi. Yaani mtu akituangalia hivi, watu wakituangalia teacher, mtu akikuangalia hivi anasema teacher, mbona ni mgodi unatembea? Mbona ni mali? Hivi anakuaje hivyo? Somebody say amen.
Amen.
Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia wakati natafakari kufundisha hili somo, akaniambia yeye aliajiriwa serikalini. Lakini wakati ameajiriwa akiwa na bachelor moja na degree moja, sio tunasemaje? Ndio hiyo, yani I don't know kwa Kiswahili tunasemaje? Tunasema shahada, sio? Akiwa na shahada hii moja. Anasema alipoajiriwa, ndio unaelewa vizuri hapo. Anasema yeye akajitafakari, akaona uwezo alionao hauendani na ajira aliyokuwa nayo. Ananielewa tunasema mimi na Mungu. Nataka nikufundishe ulimwengu wa kujua siri kwenye madhabahu. Kwa sababu madhabahu ni eneo la mikakati. Kuna watu wanakufanyia mikakati wewe hujui. Na ni kweli wewe ni mlokole mzuri, umeokoka, unampenda Yesu. Ni kweli wewe kazi yako najua tulipofundishwa kuja kanisani kila siku na kila wiki, sio prophet? Yaani Jumatatu mpaka Jumapili, 7 days, 24 hours, 7 days unakuja church. Sio mbaya, ni nzuri. Lakini kuna maeneo ambayo umefungwa wewe. Unakueleza kwenye eneo la uchumi huwezi kuchangia lolote. Yaani katikati ya watu washindi, sio?
Yes.
Wanaposema tuanze kujenga kanisa kama hili hapa, wewe unajisikia vibaya. Yaani unajisikia mnyonge kabisa ndani.
Yes.
Why? Because you don't have to pay. Una chochote cha kutoa. Bado unasema tu mimi hapa, mimi nitawaombea. Nitasimama mimi hapa, mimi nitakaa nitaomba. Haleluya. Nimetaja andiko gani? Warumi. Nikasema Paulo anasemaje pale?
Yes.
Utasoma ile highlight kwa muda wako. Anasema hivi, Paulo anasema hivi, mimi kuna mambo ambayo jamani natamani kuyafanya na yenye faida mbele yangu.
Yes.
Nataka tafsiri kidogo la andiko hilo. Lakini siyafanyi haya mambo. Hebu angalia, ni mtume huyu, ni nabii huyu, ni mchungaji huyu mzuri kabisa. Kuna mambo ambayo anatamani kuyafanya lakini hawezi kuyafanya. Yaani kuna dhambi ambayo inawezekana inamtesa kwenye maisha yake. Inawezekana unajua kutokufanya kazi ni dhambi. Unaelewa vizuri?
Amen.
Kutokuwa na bidii kwenye kazi yako, eneo la kazi yako ni kosa, ni dhambi. Sasa anasema najitahidi sana Angalau niendane na kasi ya maendeleo, lakini siwezi.
Yes.
Anasema mwisho wa siku, anasema hivi, nimegundua yale ambayo mimi nataka kuyafanya siyafanyi, lakini yale ambayo mimi nisiyoyataka kuyafanya ndio yananipa nguvu sana ya kuyafanya. Akasema ni kwa sababu ya ile dhambi ikaayo.
Ndani.
Andiko lako linasemaje? Nisomee vizuri.
Yes, Biblia inasema kwa maana twajua ya kuwa torati yake rohoni, ni mtu wa mwilini,
Ni ya rohoni. Bali mimi ni mtu wa mwilini.
nimeuzwa chini ya dhambi.
Unasikia? Umeuzwa chini ya nini?
Dhambi, maana sijui nifanyalo.
Chini ya dhambi. Na kama hujakaa hapo, kwa nini Paulo anasema tumeuzwa, binti yangu Bahati, tumeuzwa chini ya dhambi? Kwa sababu nikasema sisi ni matokeo ya mababa waliozaliwa, na tuliangalia mbele kabisa tukasema sisi ni matokeo ya kiroho. Mababa zetu wa kwanza kule asili yao ni rohoni. Sema amen.
Amen.
Unapomwelezea habari ya Adamu, unaelezea alikuwepo kwa Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 anasema let us make a man in our own likeness and image, na tumfanye mtu kwa sura yetu sisi. Bali anasema kwa sura ya Mungu, anasema kwa sura ya mwanaye Yesu Kristo, lakini anasema kwa sura ya Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, huyu mtu aliyeonekana katika ulimwengu wa roho akatengenezwa, akaumbwa kupitia mavumbi. Shangilia huyu Mungu basi. Tunakuja mpaka hapo. Anasema huyu mtu akawa nafsi iliyo hai. Ndio maana mimi nakaa ndani ya jengo ambalo limeumbwa, limetengenezwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni nani? Mimi ni roho. Amen. Mimi ni nafsi. Mimi ni mwili. Hebu sema nimeshangilia kwa hiyo. You are the spirit, you are the soul, you are a body. All right? Amen. Kwa sasa Mungu anasema akamfanya awe nafsi iliyo hai. Mwanzo 2 mstari wa 8, Mungu anamchukua huyu mtu anampeleka kwenye utere. Sema kwenye utere. Ndio maana Yesu anamlilia, analilia mji. Hebu angalia mji una watu wangapi jamani? Anaulilia mji kama Waihungwa huu. Analilia kama jiji la Dodoma. Yaani Mungu akicheki hivi kwenye kiti chake cha enzi, anaona kuna watu hapa ni potential sana. Kuna watu wa thamani sana hapa. Mimi hawa watu naliwajua kabla hawajatungwa tumboni mwa mama yao, nikawafanya wao mabilionea, lakini tazama wanapokea mishahara midogo midogo sana. Tazama kazi zao ni ndogo ndogo sana. Tazama vibanda vyao, tazama biashara zao. Wamekaa hawajaweza kujitambua, hawajipambanui. Wakati Mungu anamchukua Ibrahim, au Adamu, sorry. Wakati Mungu anamchukua Adamu, anampeleka mahali pa nguvu, baki ni mahali pa madhabahu. Anampeleka mahali pa madhabahu. Madhabahu ni eneo la mikakati. Madhabahu ni eneo la maamuzi. Maanake ofisini kwako ni madhabahu, maanake kazi yako ni madhabahu, shambani kwako ni madhabahu. Unisaidie kusema amina basi. Mahali ambapo panaweza kutolewa suluhisho. Naongea na mtu. Anasema akamchukua akampeleka kwenye bustani ya Eden. Mwanzo sura 2 mstari wa 15 anasema hivi, sikiliza, jukumu lako la kwanza ni kuwa uhai. Kuwa hai. Kuwa nini hai? Unapokuwa hai unakuwa mtu wa kujua siri. Unapokuwa hai unaweza kupambanua hii ni mbaya, hii ni nzuri. Na ndipo pale kwenye Isaya mlango wa 7 ule mstari wa 13 na 15 anasema mtoto atakula maziwa na asali pale atakapojua kutenganisha mema na mabaya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nani anaweza akaandika vizuri kwa kumbukumbu yake? Usinisikilize tu. Ni muhimu kujua wewe ni tajiri mkubwa sana kwenye dunia. Mungu akuone kama kajitu kadogo. Increase your heart. Ongeza thamani yako.
Amen.
Increase your value.
Yes.
Ongeza thamani yako.
Amen.
Nani anaongeza thamani yake? Nani anataka kesho nisimuone kama alivyo?
Amen.
Yaani you just increase.
Amen.
Usisubiri nabii aje hapo akwambie wewe ni mtu mkubwa.
Yes.
You yourself arise and shine.
Amina. Yes.
Nimesema inuka na uangaze.
Amina.
Anza kujisemea maneno makubwa.
Yes. Amina.
Nimesema madhabahu ni mahali ambapo watu wanakaa wanajadiliana, tumfanye nini huyu mtu?
Yes.
Umesikia?
Amen.
Tumtolee kafara.
Yes.
Watu viumbe vibaya duniani hapa. Hebu angalia prophet, mtu anachukua mbuzi, anachukua ng'ombe, anaua mtu kwa ajili ya mtu. Wewe umefanya nini kwa Kristo? Sikiliza, Ukristo sio kufukuza majini. Ukristo sio kufukuza mapepo. Ukristo sio kukutana na mtu unapuliza mapepo yanatoka, unasikia raha.
Yes.
Yesu Kristo anasema kwenye Luka sura ya 10.
Amina.
Nisomee mstari wa 17. Anasemaje pale? Anasemaje? Someni basi haraka haraka, sio huyu peke yake, ina maana wengine hampo. Pastors, wachungaji hampo. Fungueni na wafundishe ili baadaye mkafungue makanisa kule mkawaeleze watu ya kwamba Mungu namtumikia ni Mungu aina gani.
Yes. Yes.
Open your Bible. Anasemaje?
Luka sura ya 10 ule mstari wa 7 kuanzia ule mstari wa 7.
17, 17. Nitaka nikurudishe kule kwanza 10 mpaka mstari wa 17. Nimesoma mstari wa 17 mpaka 20.
Ndipo wale 70 waliporudi
Ndipo wale 70, yani wale wanafunzi wake alipowatuma waende maeneo mbalimbali. Amen.
wakisema,
Wakarudi. Waliporudi sio wakasema tumerudi. Ndio?
Bwana,
Wakasema Bwana,
hata pepo wanatutii
hata pepo wanatutii kwa jina la kwako.
kwa jina lako. Akawaambia,
Akawaambia wale wanafunzi, na alimuona shetani.
nilimuona Shetani akianguka kutoka.
Sikiliza, ni hivi, at the moment unapoanza tu kuamini naweza, shetani anakukimbia, majini yanakukimbia, umaskini unakukimbia. Hebu uwe wewe katika jina la Yesu. Yaani iko hivi, unaposema tu nitafanya biashara, yaani moyo wako unapoinuka dhidi ya business yako, dhidi ya kazi ulionayo, adui anaanza kukimbia.
Amen. Yes.
Unapokaa pale pale ulipo, ndipo unapoliliwa na watu wanaojua. Unapokaa eneo lile lile, when you are stagnated there, kuna watu they are crying for you, wanalia kwa ajili yako, wanasema laiti kama wangelijua huyu yuko madhabahu ya neema, huyu
Yes. Amen. Yes. Yes.
happy. Nani anasema hivyo?
Yes.
Wewe unalia nini? Mama unalia nini? Anasema kama mahali pale. Maana tazama, huyu ni mgodi, hii ni almasi ya thamani sana.
Amina. Yes. Yes, amina.
Kwa nini abaki hapo? Anasemaje Pastor Eva? Endelea.
Nalimuona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga
Umesikia sasa? Nimewapeni amri ya kufanya biashara, amri ya kukaa pale pale ofisini kwako ukijiamini. Amen. Jiamini. Kama umesoma, amini kabisa umesoma katika uhalali. Alafu fanya kazi yako vizuri katika weledi uliosoma. Aminisha viongozi wako kwamba wewe you deserve to be there.
Yes.
Unastahili kuwepo hapa.
Amina.
Unafanya biashara, aminisha wateja wako ya kwamba biashara hiyo unaielewa. Somebody say amen.
Amen.
Umekubali kuolewa, basi waaminisha mume wako, aminisha jamii inayokuzunguka ya kwamba wewe you deserve to be a good wife.
Yes. Yes.
Somebody say amen.
Amina.
Unastahili kuwa mke aliye bora, unastahili kuwa mume aliye bora.
Yes.
Ninyi wanafunzi mnastahili kuwa wanafunzi wazuri, maana usipofikia level ya kujua siri, wewe ni nani, unakuwa ni kituko kabisa kwenye dunia.
Amina. Yes. Amen. Yes, yes.
Endelea pastor, anasemaje? Na kuna eneo nalitaka hapa.
Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge,
Na nasonga mbele, endelea pale mbele.
lakini msifurahi kwa
Hiyo ndio point, piga mstari.
Yes.
Mwalimu mwenyewe Rabi ambaye ni Yesu Kristo, a good teacher, anasema msifurahie kwa sababu mapepo yanawatii, majini yanawatii, mashetani yanawakimbia, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Yes. Yes.
Yaani wewe you are recorded, amen, to the kingdom of God.
Amen.
Wewe umekuwa located kwenye kingdom of God.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu kule, umesikia, kuna watu wanajua kule, kuna kina Ibrahim, matajiri walioshinda kwenye hii dunia wanakumbukwa mpaka leo.
Yes.
Kuna kina Isaka, wakina kina Yakobo wakaweka alama kwenye hii dunia, wanakumbukwa.
Yes.
Wanapokutazama sisi ambao wao ni wingu kubwa ambao limetuzunguka, wanapokutazama duniani wanasema kuna mtu, there is a man there. Hivi unanielewa?
Amen.
Hebu piga kifua chako papa, afu ingiza, mwambie mimi sitaki kuwa kama nilivyo tena.
Yes.
Hebu chukua kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakusihi, beba tu.
Yes.
Beba tu. Beba tu. Jitambue, si kijajua tu Yesu wewe ni nani. Nakwambia wewe ni mnene sana hapa. Wewe ni mnene, wewe ni mama ambaye limenenepa, lina mahela makubwa, mahela makubwa. Kuna mahela ya majina mbalimbali. Kuna mahela yanaitwa dola. Kuna mahela mengine sasa hivi yanaitwa nini? Euro. Kuna mengine yanaitwa nini?
Kwacha.
Kwacha. Kuna mengine yanaitwa nini? Faranga. Mengine shilingi, mengine tu basi utatu tumefikia level hiyo.
Yes.
Kuna hoa hoa. Kuna mengine mna yani, sikiliza, you are somebody. Am I talking to somebody here?
Yes.
You are somebody.
Yes, yes, yes.
You are no longer the same.
Amen. Yes.
Unapofika kiwango cha kugundua siri. Siri.
Yes.
Teacher, ukijua siri, unajua ubabaisho. Iwe na mwajiri, wewe ni mwajiri, ubabaishi kwa sababu gani? You are playing your role. Wewe una deal na wewe uko pale, come on. Yaani uko pale.
Yes.
Mimi ni mwanasheria, ninatoa maoni na ushauri. Natoa maoni sio ya maoni kwamba huyu mtu ameonewa. Ameonewa kwa sababu gani? Sheria yetu ya Tanzania inasema 1, 2, 3. Umeelewa? Hapa kusikilizwa. Hapa imekuwa sijali mkuu ndo alisaini. Mimi I am a lawyer. Wasema nani huyo? Anaitwa pale kama mkuu. Tupekue tuangalie. Anasema ni kweli, lakini sasa je, huyu mtu akiinuka kadai fidia, je, hela tunayo? Ni kama mimi nishashauri. Huko nakuelekea, I don't like to know.
Yes.
Na ndio maana ukifika pale sasa ukimuuliza Rwambambo mpate, ukisema mtumishi wa Mungu utanipata. Kwa sababu wherever I go, najua siri. Sema amina wewe.
Amina.
Hiyo amina ni ndogo, sema amina.
Amina.
Jua.
Yes.
Jua siri.
Amina.
Wewe ni nani?
Yes.
Wewe ni nani ukitambua? Wow. Wow. Siku moja nikiwa pale pale Kibaha, nachoma mkaa hivi na wauzia wakina nani? Fei. Paris, au kina Paris hao, baba yake. Hii mama alikuwa mwalimu eh? Polisi. Na wauzia pale. Yaani nachoma mkaa. Afu naamini siku moja mkaa utanilipa. Yaani naamini hicho kitu.
Yes.
Sijui maskini, mimi naamini hicho kitu. Nampelekea kina mamake Paris, na kuna mama mmoja alikuwa ni mwalimu pale kwenye zile majumba matano anaitwa hey, yuko pale. Basi mama yake huyo Paris yeye hajui. Akaniambia, akaniuliza, wewe kijana umesoma una elimu gani? Nikamwambia form 4. Wakina Paris bado wadogo hao. Hey, wako wadogo kabisa sasa ile. Wako wadogo kabisa. Nikamaliza performance yangu. Akashangaa kwa sababu nilikuwa naongea na watoto wa mitaa ile, nawafundisha habari ya maisha, elimu zao. Mimi tayari baba alishafariki muda mrefu. Maana ndoto zangu kama zinataka kufa hivi. Lakini mimi nilijijua mimi ni mtu mkubwa sana. Akaniambia mkaa unauza shilingi ngapi gunia? 2000. Akanipa 13,000. Nikamwambia nenda fuata vyeti vyako nyumbani kwenu Songea. Alafu rudi, wewe ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo kuna mtu ananiona. Unapotazama hivi, wewe unajiona kama ni wa kawaida sana. Lakini Yesu anauangalia ule mji, anaulilia kabisa. Right, kama ungalijua usingefanya ujinga huu. Right, kama ungalijua usingecheza cheza hapo ulipo. Na ndio maana kuna watu wengi wanadharau kazi. Akasema mimi bwana mtumishi, hii kazi nikiendelea nayo nitakufa maskini. Mimi naacha leo. Mimi nikasema nakusaidia, acha kwa sababu umeona. Lakini mwingine inawaambia usiache, usiache. Nikamuuliza, uache kama ulivyoona unakuwa ni nani? Ninapoongea leo yuko kule kusini Mtwara, yeye ndio mkaguzi mkubwa kabisa wa kampuni wa kiwanda kikubwa cha Dangote. Yuko pale. Fedha kwake sio shida.
Yes.
Kajenga Kibaha, kajenga Dodoma, kajenga wapi. Najiuliza, ananiambia mtumishi, ulinishauri vizuri na wewe ulisema hivyo hivyo kwamba iko siku moja tutakukuta kwenye kanisa kubwa sana, kwenye mambo mengi ya msingi ya Mungu. Leo hakika ndio tunayaona. Kwa sababu gani?
Yes.
Matokeo kujigundua unafanyika bora kwenye maisha yako.
Amen.
Uwe wewe in the name of Jesus.
Amen.
Kuwa wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Usisubiri kuombewa.
Yes.
Usisubiri kutabiriwa. Nabii namba moja ni wewe.
Yes.
Fika mahali, anza kutabiri.
Amina. Yes.
Anza kutabiri. Biblia yako inasema hivi, hata Mungu hawezi kuinuka mahali popote akakusaidia, ni mpaka atakusikia unapoanza kucreate.
Amina. Yes. Yes. Amina. Yes.
Pastor Noni, tafuta ile andiko ambalo nilikufundishaga. Linasema mimi ni Mungu, piga makofi, sawa, tabiri. Nami ni Mungu na tabiri. Amen. Ili adui zako waanze kuuawa. Tafuteni ile andiko kwa sababu nalijua, ili najua, nataka nijue tu namna gani ninyi ni wanafunzi wazuri kwa kiwango gani. 1, 2, 3. Babu, Ezekiel ngapi? 21 kuanzia mstari wa 17 na utakwenda mpaka mstari ule wa 22. Hebu soma kwa hatua chache chache. Uwezo wa kujigundua wewe ni nani unafanyika mtu kumiliki vitu vingi sana. Hivyo nani anataka afanyike kuwa mmilikaji wa vitu vingi? Nani? Pokea. Pokea, pokea kweli. Maanisha? Wow. Pokea. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo. Nitakurudisha kwenye mwanzo kule. Wakati mwingine baba anasema inakuwaje? Kwenye mafanikio Mungu angalie umri wako. Anasemaje hapo?
Ezekiel 21 tuanze mstari wa 16. Biblia inasema jiweke tayari,
Kwanza jiweke tayari. Ngoja nitakwenda taratibu kidogo.
enenda upande wa kuume.
Jiweke tayari. Hiyo maana yake readiness, sema readiness.
Readiness.
Pastor Lucy sema readiness.
Readiness.
Not ready, readiness.
Readiness.
Utayari. Jiweke tayari kwa sababu mimi ni Mungu, nataka niseme na wewe. Mungu aseme na mtu ambaye prophet yupo tu, hayuko tayari. If you are not ready, Mungu hawezi kusema na wewe. Yaani uwe tayari. Unaposema nakataa maskini, maana yake unaanza kukaa kwenye line ya kukataa. Lakini Mungu atakuuliza una nini? Unatamika tu tajiri, wewe ni tajiri, una nini? What do you have? Kwa sababu kila mwenye nacho anaongezewa. Yule ambaye hana, hata kile alicho nacho anaporwa. Kwa hiyo Mungu sio dikteta. Mungu wala halazimishwi hivi.
Yes. Yes.
What do you have? Kile kiwango ulicho nacho ndicho utakachopimiwa kwenye maisha yako. Anasema jiweke tayari. Endelea, anasemaje?
Enenda upande wa kuume,
Anasema enenda upande wa kuume.
jipange, enenda upande wa kushoto.
Jipange tena, nenda upande wa kushoto. Bahati you there my daughter. Hadi Mungu anakuambia jiweke tayari kwa sababu unataka sasa, basi unataka mambo makubwa bwana. Si ndivyo? Naongea na mtu hapa.
Yes.
Naongea na mtu.
Amen.
What katibu, are you there my son? Uko hapo? Upo. Wewe unataka mambo makubwa? Jiweke. Wewe unataka mambo makubwa, jiweke.
Tayari.
Usiseme tu kwa neema ya Mungu. Neema ilikuwepo. Unasikia?
Yes.
Na watumishi wanakuja na kuambia by the grace of God receive power, receive impartation, receive so and so and what. Wewe sikiliza, grace lazima iendane na readiness.
Yes.
Utayari.
Amina.
Biblia yako inasema Pastor Ebo utakwenda kule mbele. Anasema mama mjamzito, anasema hivi, mahali panapotakiwa kutoka nini mtoto. Mnakumbuka vizuri? Mnakumbuka vizuri? Huyu mtoto atazaliwa wakati na mahali anapotakiwa kutokea mtoto. Baki ni readiness. Ukimsoma yule mama sio mjamzito anaelezea. Anaelezea mtu ambaye mwenye maono makubwa. Una maono makubwa umewekeza ndani, lakini adui amekamata maisha yako. Mtu akikutazama anaijua siri, anakulilia. Altar of altars. Unayo madhabahu, lakini kuna madhabahu unajengewa kule mbele ya kwamba usiwe tajiri, usifanikiwe kwenye maisha yako.
Yes.
Unawekewa mipaka sehemu fulani. Ayubu 38:11, usifungue. Anasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Twende pale, anasemaje? Jiweke tayari. Anasema nenda uende upande wa kuume, upande wa kushoto. Tena unasikia? Huyu ni Mungu anakuelekeza. Hapa sisemi kwamba niletee chumvi alafu niombee kwanza. Kabla sijakwambia hata lete chumvi, hata sijakwambia maji, hata kitambaa, sijakwambia. Namba moja, Mungu anahitaji kwanza readiness.
Yes.
Ama vitu vingine nakuja tu kwa sababu kujenga imani ya mtu. Anasemaje mbele?
Anasema mahali popote utakapouelekeza uso wako.
Sikiliza, mahali popote, tuseme wote mahali popote.
Popote Utakapoelekeza, mimi nami nitapiga makofi.
utakapoelekeza uso wako. Ay, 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 ay.
Mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu.
Ghadhabu. Anasema mahali popote utakapoelekeza uso wako. Mimi, endelea hapo, kuna andiko liko umeluka. Anasemaje?
Anasema mimi Bwana nimenena neno hili.
Mimi Bwana. Kumbuka amekwambia uwe tayari kulia, kushoto, mbele, possibly hata nyuma. Maka uwe tayari hata kurudi, uwe tayari hata kama umefilisika. Usijinyonge kwa sababu vita bado vinaendelea. Ukuu bado upo pale pale. Kufilisika wewe sio kwamba unaishiwa.
Yes.
Bado wajanja katika ufalme wa Mungu wanajua hizo siri kwamba nimefilisika, maana yake sasa nijipange upya. Maana kurudi nyuma, sisi wanajeshi wanasema kurudi nyuma, withdraw doesn't mean kwamba nimeshindwa vita. Wakati mwingine najiondoa kwenye mapigano yasiyokuwa na nini na faida, na kwenda kuriogu na kwenda kujipanga upya.
Yes.
Tazama mwendo wa pili, nitakaporudi adui zangu lazima wauawe, adui zangu lazima waaibike, adui zangu, kwa sababu nimerudi nyuma.
Yes. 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 Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Ananielewa hapa, sema amina nzuri.
Amina.
Anasema hivi, hivyo kama na enjoy peke yangu. Kuna mtu ana enjoy hapa?
Yes.
Teacher, una enjoy? Unajua ukifundishwa kama enjoy una tatizo. Na kama enjoy njoo tu nitakuwekea mkono. Kuna mavitu ambavyo yapo ya kijinga kijinga. Wewe unasema na vijana wangu, unataka kuoa binti mkali, sema mkali. Yuko mbele yako. Ongera kupata mke mwema. Nakumbuka. Ni baba anafundisha kitu gani? Unapenda binti mkali. Useme mimi nataka nioe kama jinsi baba alivyooa. Sawa, iko gharama ya kuwa tayari.
Yes.
Kulia, kushoto, mbele, hata nyuma.
Yes. Yes.
Kurudi nyuma si unachekwa.
Yes.
Ndio kwanza unarudi Songea, unarudi Songea kufanya nini? Huu ni umaskini wa kijinga kabisa. Wewe unajua mzee, jiji la Dodoma limetangazwa ni jiji linaendelea kujengwa. Hivyo wanaojenga na wewe unatakiwa uwemo ndani wanaojenga. Wewe sema mimi hamna, tuko Ruvunju, naenda Mbeya kwetu. Unaweza kufanya nini huko Mbeya? Acheni umaskini nyinyi. Pambana hapo hapo. Tengeneza ubora wako, tengeneza mahali pako, watoto wako na wajukuu zako. Usiku mmoja watakusema huyu ni baba. Watasoma jina lako pale kwenye msalaba. Wanasema huyu ni mwanamume. Umefika mahali mtoto anakuja, sema amen.
Amen.
I like it. Likizo yake, sema likizo. Anarudi anakuja kukaa pale kwenye kaburi la babake pale. Umesikia vizuri? Kapaki gari pale. Alafu anasema huyu ni mwanaume. Baba, huyu ni mwanaume. Hata kaburi mpaka linakimbiwa. Kaburi mpaka linaleta majani nafunika. Wasema tusiwe hivyo. Mimi nishaagiza tusiwe hivyo. Yaani fika mahali wasema huyu bwana ni mwanamume. Alipoishi duniani harakati zake ameweka alama. Basi angalau hata jina langu litasomwa. Alisimamia kanisa hili ambalo kuna mamilioni ya watu hapo wanamwabudu Mungu.
Yes.
Huyu ni mshindi hapa.
Amen.
Wanakuja kuomba busara zao, hawaombi lile kaburi. Wanakaa tu pale wanajifunza, kuomba ni kubaya. Wanajifunza tu hili jamaa lilipita pitaje hapa, likaandika vitabu vingapi, lilifanya hiki na hiki. Anasema nenda kulia, nenda kushoto, nenda mbele, ikiwezekana rudi hata nyuma. Alafu anasema mimi ni Mungu najua haya mambo. Wewe acha kiburi, najua.
Yes. Amen.
Alafu anasema mimi sasa mimi Mungu kwa kukusaidia najaza ghadhabu zangu ili nikusaidie kushinda umaskini, nikusaidie kushinda ubinti ulionao, nikusaidie kushinda ujana ulionao.
Yes. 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 Yes.
Anasema mimi nakusaidia Mungu jamani. Oh, I really like God.
Yes.
Anasema mimi napiga makofi ni Hebu amesemaje?
Yes.
Anapiga makofi nani hapa?
Anasema hivi, mimi nami nitapiga makofi.
Hebu nani anasema hivyo? Nani anasema hivi? Pastor, nani anasema hivi?
Mungu.
Happy, nani anasema hivyo?
Yes.
Wewe unalia nini? Mama unalia nini? Anasema ni Mungu. Mimi Mungu mwanangu napiga makofi. Nabadilisha magonjwa.
Yes.
Nabadilisha maskini. Watu wanachokisema hakipo.
Yes. Yes.
Mimi ni Mungu na kuinua mwanangu.
Amina.
Sawa mama?
Ni Mungu. Hela hiyo ndogo ndogo naikuza, usiogope. Iko siku pochi lako litakaa sawa.
Yes.
Nami sitaukumbuka uzee wako, sitakumbuka.
Yes. Yes. Amina.
Anasema hivi katibu wangu unanielewa kweli wewe?
Yes.
Wewe mzee wangu kiongozi unanielewa?
Yes.
Hivi unanielewa? Anasema nitajaza jamani, nitajaza ghadhabu zangu. Jamani, hey, ghadhabu ya Mungu ni kutusaidia.
Yes.
Ghadhabu ya Mungu si kutuua.
Yes.
Mungu hauagi watu wake, watoto wake.
Yes.
Anasema nitajaza, brother. Anasema nitajaza nini? Ghadhabu. Alafu mimi ni Mungu kwa mikono yangu napiga nini?
Yes.
Alafu kenda mbele anasema nini? Na wewe usikae, na wewe piga nini?
Makofi.
Alafu usikae nini? Tabiri. Au niseme pasema. Nisomeni basi jamani. Nisomeni altar for altars.
Yes, anasema nawe mwanadamu tabiri useme.
Hey. Tabiri na useme.
Yes. Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema, yaani unasema na milima. Bwana Mungu asema hivi, umaskini kwangu ni mwisho.
Yes.
Najua baba yangu alikuwa maskini, lakini mimi nimetambua siri.
Yes.
Umaskini japokuwa utajetajeta, utafika mpaka hapa, utafika mpaka hapa, lakini hautakuja kwangu wala watoto wangu wala wajukuu zangu.
Yes. Yes.
Japokuwa una nguvu sana, lakini hautaniweza.
Yes. Yes.
Anasema nawe tabiri, tabiri, piga makofi, sio?
Yes. Yes.
Alafu kwa tio silaha, hatukamati silaha, umesikia?
Yes.
Hatushiki mavisu, hatushiki mapanga mezani, bali panga zenyewe zitanyanyuka.
Yes.
Wananielewa? Sema amina.
Amina.
Yaani bunduki zenyewe zitanyanyuka. Ukisoma ile andiko ni very interesting.
Yes.
Soma katika Roho Mtakatifu utagundua Mungu ananipenda sana mimi.
Yes.
Kumbe mimi kula tu mihogo siku ya leo. Kuna watu wamekula nyasi wakaishi. Kuna watu, mimi nasema hivi, kuna watu ambao wamekula kucha zao, wamekula mikojo yao, ni mitume hawa, wamekaa kwenye visima vya Patmo, hakuna chakula mahali pale, wamewekwa kwenye lami ili wauawe waungue, lakini Mungu akawatoa, wakawatuma, wakawapeleka kwenye kisiwa chenye simba, chenye nyoka wakali sana, wakikung'ata hapa unakufa.
Yes. Yes.
Hakuna chakula kwenye mahali pale walipokaa, kucha ziliota. Biblia inasema Yohana huyo ambaye mnasoma ametoa ufunuo pale, alikula kucha zake, mikojo yake, akaishi mahali pale. Umesikia vizuri? Akapata revelation, akamwona Jesus atakapokuja na Jesus atakapolitoa kanisa la siku za mwisho. Wewe ni nani unakata tamaa?
Yes.
Altar for altars.
Amen.
Madhabahu dhidi ya kila madhabahu.
Yes.
Lazima ujue wanakuwazia mabaya, wewe pindua wawazie mema.
Amen.
Unapowaza mema, Mungu anainua ghadhabu yake, kwa sababu walikusema jana, walikusema juzi, hali ya hewa inakataa kabisa kwamba usifanikiwe, lakini wewe angalia kufanikiwa, usiangalie ugonjwa ambao unaupitia.
Yes. Yes. Yes.
Daktari amesema kesho utakufa, kesho utakufa, hautafika. Wewe ona uhai, ona uzima, ona matarajio mema, ona ubora, ona heshima.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kule mbele kuna heshima kubwa.
Amina. Yes.
Wakati mwingine inawezekana watu wakikusikia unachokisema wanasema unajiona, ete wanasema unajivuna.
Yes. Yes.
Na hapa tutakwenda kutoa kidogo onyo pale, nini unatakiwa ufanye. Wewe ni mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa wewe.
Yes.
Sijakusikia mimi, sijakusikia mshirika hapa amelala njaa, sijakusikia mshirika wangu amelala njaa. Unakata tamaa ya nini? Unakata tamaa ya nini jamani? You are the best man. You are a conqueror.
Yes.
You are a hero.
Amen.
You are there at the top.
Yes.
You are somebody else.
Yes.
You are not the same again. You are highly blessed.
Amen. Yes.
You are more anointed. In the name of Jesus.
Amen. Yes.
You are highly blessed.
Amen.
Napoangalia watoto wangu hapo wote naona ma genius. Uwezo wa kuwa genius ni lazima ujifikie kwenyewe mwenyewe.
Yes. Amen.
Meet yourself. You can do it. Altar for altars.
Yes.
Nani anaelewa mpaka hapo nimefikia?
Amen.
Altar for altars. Usikate tamaa. Iko madhabahu ambayo imeanzishwa. Tukasema baba zetu walituangusha.
Baba zetu wakatuachia mambo mabaya sana, lakini wala tusiwalani mababu zetu. Usifike mahali ukalani eti baba yangu mimi mlevi sana, sina nani nini. Baba yako huyo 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 na kulewa kwake na amekutoa wewe. Mama yako sikichaa huyo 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 huyo, narudia huyo huyo amekutoa wewe. Na wala usifikie mahali pa kusema mama mkwe bwana ni kimbelembele. Ukumbuke huyo huyo ndo amekupa mume wako. Huyo huyo ndio handsome, unasema huyu ni handsome, unajivunia kwa watu, unaweza kumpost somewhere. Ukumbuke huyu mama ambaye ni mlevi, huyu mama ambaye unamwona ni mshirikina, huyo huyo mimi sitaki kuchukua ushirikina wake. Mimi nataka tu uzuri wake, kwa sababu alinizaa hakuniua, aliponizaa alininyonyesha, aliponizaa.
Yes. Yes.
Oh,
Amen.
madhabahu kwa madhabahu.
Yes.
Vita vyako usivipeleke kwa shemeji, kwa mjomba. Vita vyako vipeleke kwa madhabahu. Anasema mimi nitajiasirisha ghadhabu kwenye moyo wangu.
Yes.
Napiga makofi na wewe Pastor Mbilinyi, piga makofi na utabiri habari ya maisha yako.
Yes. Amen.
Tabiri kabisa, ng'ang'ana.
Yes. Yes.
Unapotabiri watu wanakuona kichaa.
Yes.
Watu wanasema unatabiri kwamba mwakani mwezi kama huu nitakuwa na range.
Yes.
Watu wakikuangalia hivyo wanaona ni mpumbavu kabisa.
Amen. Yes.
Lakini keep on talking, keep on saying, keep on believing.
Amen. Yes. Amen.
Neno lako lina thamani sana kuliko maneno ya watu wanaozunguka.
Yes. Amen.
Kile ulichonacho cha thamani sana kuliko kile ulichopewa na mtu mwingine.
Yes. Yes.
Fika mahali heshimu ulichonacho kuliko kile ambacho utapewa.
Yes. Yes.
Oh.
Amen. Amen. Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza mama, najua unakula kisamvu pengine sehemu wakati mwingine, kipende kula kwa moyo mzuri, kwa sababu unapokula kwa moyo mzuri kichwa chako mamangu kinaumbika, kinasema wow wow, mwili unakaa sawa, kuliko msaada wa jirani yako kukuletea nyama. Maana utakula siku moja tu itaisha. Lakini sikiliza, mwili ukishauzoesha ukasema wewe ni wa thamani sana, kila chakula kinacholiwa kwako kinatengeneza misuli, kinakupa afya ya kuamka tena. Nataka nikwambie, Daniel alikataa kula vyakula vyenye munono mwingi, yeye akala mtama, lakini akawa na nguvu kuliko wale ambao walikuwa wanakula.
Yes. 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 Amina. Yes.
Lazima kwenye eneo lako onesha Mungu anaishi na ni Mungu wako wa madhabahu.
Amen. Yes.
Madhabahu inaijibu kwenye maisha yako.
Amen.
Natamani kusikia mtu aseme amina Bwana.
Amen.
Do not give up my daughter Esther.
Yes.
Usikate tamaa. Sikiliza, furahia hiyo nyumba unaishi kwa muda huu, lakini sikiliza, unapozidi kuamini tu, iko siku moja mimi nitakuwa na nyumba yangu. Ile neno kuamini tu usilifute. Zidi kuamini, keep on believing, keep on trusting, no matter what people attempt against you.
Yes.
Keep on talking, keep on trusting.
Amen. Yes.
One day you are going to be somewhere at the top.
Yes. Amen.
One day, come on, you are going to be a topic.
Yes. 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 Yes.
Unakwenda kuwa topic fulani, unakwenda kuwa storyteller, because people walikuona you are in a low level, but today they see you in high level.
Yes. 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 Yes.
Somebody say amen.
Amina.
Wow!
Yes.
Wow!
Yes.
Unajua anaongea kwa sababu nilizaliwa, waliponiona majirani za kimama wakasema huyu kama ni njiti hivi, unasikia?
Yes.
Wakati nazaliwa mimi. Lakini mama hakuniona njiti, badala yake akanipa jina kubwa la Timotheo. Baba akasema kuna rafiki yangu alikuwa ni mtawa anaitwa Tia. Unasikia? Ni ahadi na nadhiri iliwekwa ya kwamba baba yangu ni mtawa, mwalimu wangu alikuwa ni mtawa, aliniambia kwamba utakapopata mtoto wa kiume mwite jina langu ili amtumikie Mungu, kwa sababu mimi ni padre, nimekataa kuoa na mtumikia Mungu.
Yes. Yes.
Baba alisahau kabisa ya kwamba jina lile anatakiwa apewe nani. Hata mtoto wake wa kwanza kiume alipozaliwa alimwita Christopher, akazaliwa mwingine akamwita Leonard, akazaliwa mwingine.
Yes.
Baba alisahau kabisa. Wakati mama amenizaa, nilipozaliwa nilikuwa na nywele nyingi kwenye mwili wangu. Biblia inasema hivi, come on, ukifuata maisha, ukisikia stori za Daudi, Ndio utazijua hizi stories za mababa tunaishi leo duniani, kwa sababu lazima uzaliwe na mavitu fulani.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Watu wanapokuona lazima kwanza wakuweke chini kwanza, alafu Mungu mwenyewe aje kuinue, kwa sababu ni jitu la imani.
Yes. Amina. Yes. Yes.
Wakati na saa zote unaamini kwamba itawezekana, haijalishi leo au kesho, lakini I believe itawezekana.
Yes. Yes. Amina. Yes, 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 yes.
Nisaidie kusema itawezekana.
Itawezekana.
Tisha leo unafundisha pale, lakini kesho utakuwa na shule yako.
Yes.
Mimi tunaanzisha ya maono kwako, hata kama uko huyu, wewe ni somebody.
Amen.
Mimi nakwambia iko siku utaniandikia message, lakini uko siku utanialika kwenye ule mji wako. Iko siku uko pale unapo increase thamani yako, jitambulishe tu. Hakuna mtu alizaliwa tu akawa hivyo pale alipo. Hakuna mtu akazaliwa akapewa Prado. Hakuna mtu akazaliwa akapewa nyumba. Kuna mchakato alipitia. Wewe vumilia, lia machozi kidogo, futa haya machozi, lakini tambua iko madhabahu itakwenda kuaibika na kwenda kuiona madhabahu ambayo ni majibu yangu kule mbele.
Yes. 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 Amen.
Altar for altars.
Yes.
Haijalishi walinitegea mitego, lakini hiyo mitego hata kama nilinaswa siku moja, siku ya pili sitanaswa, watanaswa wao.
Amina. Yes. Yes. Amina. Yes.
Waliniwekea mashimo, najua ya kwamba nilitumbukia mara moja, lakini sitazama tena.
Yes. Yes. Amina. Yes. Yes.
Nabii Yeremia alikuwa akitabiri habari za Mungu.
Yes.
Tumshangilie Nabii Yeremia. Mungu alimwambia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
Amina.
Mama yangu ananiambia wewe ni nabii wa mataifa mengi. I really like it. Wow. Nilikuwa nakataa hiyo. Akasema you are the prophet of all nations. Ndio sasa naanza kuiona kwa sababu na marafiki zangu Ghana, India, hebu angalia Muhindi jana, juzi kushinda jana, kanifuata kaniambia, prophet my friend, pray for me, pray for my wife.
Yes.
Na yeye ni mchungaji, yeye ni nabii kule. Pray for me. Nikaanza kufanya prayer online. Nikaanza kufanya naye maombi online. Akasema kuna mgonjwa mshirika wangu yuko hoi hospitali India. Narudia India, sio na si hapa Ihumwa. India. Nikamwambia from now I'm praying kwa imani, by faith. Nikamwambia kwa imani inapofika saa 8 dakika 40 utanipa majibu. Huyu mtu atatoka kwenye hospitali. Halo, imefika saa 12. Anasema prophet, your word, neno lako limekuwa kweli.
Yes.
Mshirika ametoka hospitali.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Nikapata mwaliko Asia, nimepata mwaliko Netherlands. Kwenye kule wananiona kwenye kazi zangu. Kwa lazima tutambue, jitambue kabla ya mtu hajakulilia.
Yes.
Yaani wewe ni kiwanda kikubwa sana.
Yes.
Sema I am the, come on, sio unaeleweka. Sema mimi ni kiwanda kikubwa.
Mimi ni kiwanda kikubwa.
Nazalisha vitu vya thamani kwa jina la Yesu.
Nazalisha vitu vya kwa jina la Yesu.
Nazalisha vitu vya thamani.
Nazalisha vitu vya thamani.
Unajua ukiondoka hapa ile neno usilifute. Unaweza kukutana na hali mbaya, lakini sema nilisema.
Yes.
Nilisema. Hatuishi kwa imagination. Japo imagination ni nguvu ya kuunda kile unachokitaka mbele. Unaona nini? What do you see? Ili kukaunta madhabahu. Twende basi. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu alimwita Ibrahimu. Alimwita Ibrahim, narudia. Tena taratibu. Na mimi nitakuondoka muda mzuri tu utaondoka kwa usijali. Wale ambao tunaendelea kujenga tutajenga hapo. Biblia yako inasemaje? Anasema Mungu alimwita nani? Ibrahim. Na alimwita, hebu angalia, wakati mwingine unaweza kuona Mungu kama dikteta, sio? Ni kama afai.
Yes.
Hiyo scenario ukiangalia vizuri unaona kama unaonewa, sio?
Yes.
Mungu anasema, Mungu akamwita Ibrahim atoke nyumbani. Hebu angalia, ni jambo dogo hilo? Ni jambo dogo?
Kubwa.
Yaani wewe uachanishwe na baba yako kweli jamani? Ni jambo dogo hilo?
Ni kubwa.
Msichukulie vile vitu rahisi.
Yes.
Yaani ile andiko ukisoma tu hivi, Pastor Robert. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende wapi? Mpaka nchi nitakayokuonesha. Uende mpaka nchi. Ni jambo dogo hilo? Nyinyi mnachukulia serious.
Ukichukua serious utagundua hivi wewe huatanishwe kabisa na ndugu zako. Inakuja kweli? Unajua kusema Bwana akamwambia tu Ibrahimu, toka wewe. Kirahisi rahisi, sio hivyo. Bwana akamwambia Ibrahim, maana kuna ugomvi hapo wa maana sana. Kuna ugomvi wa maana umetokea. Sio jambo rahisi. Anamwambia toka wewe nyumbani kwa ndugu, nyumbani kwa jamaa zako, nyumbani utoke wewe hapo. Somebody say amen. Somebody say amen. Hii ni vita ndani kabisa. Naongea na mtu hapa jamani. Ni unaambia baba, kwa imani sasa hivi unaniona nimebarikiwa. Kwa imani nimeinuliwa. Kwa imani nimefanikiwa. Kwa imani maisha yako yajae zaidi, jaza tumbo lako zaidi kwa imani, tumbo la kiroho, imani. Usijaze maneno ya watu, usijaze watu wanasema nini, lakini fika mahali jaza kile ambacho unaamini utakuwepo kesho yako. Mtu mmoja nisaidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa pili na watatu anasema hivi, yule atakaye kubariki wewe amebarikiwa, yule atakaye kulaani wewe amelaaniwa. Nataka tu utambue, unapokosa kujijua, wako watu wenye ufahamu wakikuangalia wanalia machozi. Wanalia machozi kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanakuwa ni mgodi unaotembea. Wewe ni kiwanda lakini bado hujajijua. Tunapoelezea madhabahu tuna maana ni wapi eneo lako la nguvu. Biblia inasema kwamba ule mstari wa 8, ile sura 12:8 Mwanzo, Biblia inasema Ibrahim akatoka akaenda kuitengeneza au kujenga madhabahu upande mashariki.
Yes.
Akajenga madhabahu, akamwabudu Mungu yule aliyomwita kwa imani, akamtolea Mungu dhabihu. Ndio naeleza habari ya madhabahu sasa. Tunasema madhabahu ni mahali pa kutolea nini? Sadaka, mahali pa maamuzi, mahali pa majibu yako.
Amen.
Kwani lazima wakati unatamka ubora Paris, unatamka kuwa mama ni kubwa sana kule baadaye, mama ambaye utakayeshuhudia mtoto wako anakuwa mkurugenzi, mwanao anakuwa waziri, lazima ujue kwamba liko eneo la nguvu yako, na eneo la nguvu yako ni madhabahu.
Yes. Amen.
Biblia inasema Ibrahimu akaenda kwenye madhabahu. Mstari wa 8 anasemaje pale? Anasema mstari wa 8 12:8 anasemaje?
Anasema hivi, kisha Ibrahimu akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Upande wa mashariki. Na ukisoma vizuri kule mwanzoni kwenye Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma vizuri pale ule mstari wa 8 utagundua kwamba hata madhabahu ya Eden ilikuwa upande wa nini? Mashariki mwa Eden.
Yes.
Kwa neno mashariki lina maana yake. Hizo madhabahu zina maana yake. Na ndio maana hii madhabahu sikuiweka magharibi. Madhabahu imewekwa wapi?
Mashariki.
Mmeshangilia basi.
Yes.
Sikuiweka kaskazini, sikuiweka kusini, nimeiweka wapi?
Mashariki.
Anasema upande wa mashariki.
Yes.
Akamtolea Mungu dhabihu. Sura ya 13 mstari wa 4 akamtolea Mungu dhabihu tena. Sura ya 14 Mwanzo hiyo mstari wa 17 anakutana na kuhani wa madhabahu. Mshangilie sasa huyu.
Amen.
Kwa kila madhabahu kuna mkuu. Narudia, kila madhabahu kuna mkuu wa hiyo madhabahu ambaye atasimama on behalf of God.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Atasimama. Ule mstari wa 17 Biblia inasema kwamba sura ya 14 Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 14 ule mstari wa 17 mpaka 23 utasoma kwa muda wako.
Yes.
Biblia inasema basi huyo Abraham akaendelea sikiliza, alipoitwa na Mungu tu. Yaani wewe unapojua tu siri yako tu. Hey, fungua sikio lako. Nikusogelee kidogo. Sawa Makwini? Unapojua siri yako tu wewe ni nani, vita zinaanza kuja juu yako. Hupigwi mtu ambaye huna thamani. Hupigwi mtu ambaye sio threat. Sio nini threat, unajua maana yake?
Yes.
Ni nani? Kitisho au tishio. Yaani lazima kwanza uwe tishio kwenye maisha. Umekuja pale baba, umeanza kuendorse, sawa, vision yako. Baba unaanza kupigwa vita. Hata yule ambaye alikuwa kujua kabisa anakugonga vita. Anakupiga vita vya ajabu. Unasikia huyu amepora. Pora wanafunzi. Mimi niambiwa amepora washirika. Akina Jeremia nimepora wapi?
Wakina Naomi, soma kuja wenyewe. Si mko. Kwa kuna mavitu yapo hapo unapoanza kuendorse. Biblia inasema kwamba Ibrahimu alipoanza sasa kumtolea Mungu dhabihu kwenye madhabahu, wala sio hewani, kwenye nini? Madhabahu, ambaye anajua kwamba Mungu ni Mungu wa madhabahu. Vita vikainuka. Mwanzo sura 13:4 akazidi kutoa sadaka, vita vikainuka. Akiwa anazidi kwenda mbele kabisa kule, anasema hata wale majirani zake wakaanza kumpinga. Kumbuka ni ndugu zake kina Tera, wakaanza kumpinga kweli kweli. Ibrahim, Biblia inasema akaendelea kupigana nao ili kwamba aongeze thamani ya wito aliokuwa nao. Akasonga mbele. Vita ni kusonga mbele. Maisha yako ni kusonga mbele. Haijalishi watu wanasema nini. Wewe go there, advance forward. No matter what the people tempts against you, but you have to focus. There is somebody there anakusubiri kwa ajili yako. Yuko pale anakusubiri. Anataka uende kukamata mkono akuunganishe kwenye ubora wake.
Amina, amina.
Ndivyo Biblia inasema kwenye Yeremia 6:16, anasema rudi njia kuu ukaulize hii wapi njia iliyo njema, ukaulize mababa, usiulize watu wa ajabu ajabu. Unauliza mtu mwenye njaa akupe chakula? Hawezi kupa chakula. Uliza jitu ambalo limeshiba. Amen. Uliza, mwambie mimi ni engineer wa nataka nitengeneze ile eneo hili, nikudisainie nyumba yako ikae vipi. Umeelewa? Lakini baada ya nyumba kuna department fulani nataka nikutengenezee. Ni kama ulivyobuni kwenye ofisi ya mama pale. Nataka nikutengenezee vizuri kabisa. Hapa ikae, nataka kuangalia, anasema kwenda kupa tena. Sio nakaa tu, mimi na degree yangu, mimi nauza, utakaa, utalia hapo. Unakaa mtu kulia kila siku. Ndio maana walokole wengi unakuta tu wanapoanza maombi. Hey! Sasa unajiuliza unalia nini wewe hujapigwa? Unalia nini? Ni kwa sababu gani hawajagundua siri ya wao ni Kanani? Unapokosa kugundua siri na siri ya madhabahu hizi, tunaendelea kujifunza mambo mengi, kwa sababu mpaka mwezi wa 10 nitafundisha habari ya siri, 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 mpaka mavichwa yenu yapasuke, alafu mwanze kumtumikia Mungu vizuri.
Amen.
Hata kama hamtaki semeni amina. Amen. Anasema akasonga mbele. Songa mbele happiness. Furaha, songa tu mbele. Haijalishi wanasema nini. Paris, songa tu mbele. We nenda tu kule mbele. Huko huko nakumbuka wale wenye ukoma wakasema tukibaki hapa tutakufa na njaa. Tukienda kule kuna jeshi la Washami watatuua. Lakini hebu tufanye tathmini hapa, sio? Ipi ni ushindi bora? Kufa na njaa au tuende vitani tukauawe, majina yetu yaandikwe mashujaa? Kuna watu wamekaa kama wenye ukoma lakini hawataki kuwafanya maamuzi yaliyo sahihi. Wao wakajadiliana, wasema wale wenye ukoma wangapi? Wanne wangapi? Unajua sana. Hongera sana. Wenye ukoma wanne maki ni namba za kinabii. Wenye ukoma wanne maki ni wazee hao. Wanakaa wanajadili kwenye madhabahu yao. Wanasema tukikaa hapa mzee, unajua tutakufa na njaa. Hivi kwa mfano, wewe unakufa na njaa, unangwetuka, una kama ile riwaya wapi Kenya ile inatoaje sijui nini sijui kule. Yaani hata kujifungua mwenyewe, lose yourself. Ndio masomo ambayo naendelea kufundisha. Jifungue mwenyewe. Hivyo kweli tumbo lina unaweza kufunga. Tumbo linauma bado tu. Bado unakomaa. Eti ni njia kwenda mbinguni. Wewe hivi wewe umefanya nini dunia hii? Umefanya nini kwenye dunia? Mtu anaacha kazi. Eti njia kwenda kumwona Yesu ni kufunga mpaka ukufe. Na mateso wapi mimi sijakuona. Yaani unajua kufunga siku tatu yenyewe tu unasikia hey hey. Yaani ukae, kuna watu mashetani yako duniani hapa. Yaani funga Shakahora. Sasa angalia watu wamefunga, sio Shakahora inaitwa ile. Msitu wa Shakahora eh? Watu mpaka sasa wamefukuliwa zaidi ya ngapi? Zaidi ya watu 500 sijui nini. 400 nakimbilia sasa hivi. Mimi wanaenda kufukua tu. Na ni jamaa. Eti Mungu alinionyesha kwenye ndoto. Mimi sitaki madude haya. Na mimi sitaki kabisa. Na kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia maumivu. Mimi sitaki kufundisha kile ambacho sikielewi. Mimi nafundisha kile ambacho nikipitisha tu nacho nimepita nacho. Kile imagination sitaki kwa sababu ni maujinga. Yaani kani fikia naona Mungu kuna kitu kimekaa mbele yako pale. Mimi nataka nikwambie tu bwana, tengeneza njia zako umuone Mungu. Full stop. Na ndio majibu mazuri sana. Sio kuna kitu kinadusua dusua kwenye mwili. Kwa hiyo funga siku 7 kama dozi unaitoa dozi kadhaa.
Ni nzuri, sawa, lakini kuna hatari sana kwenye haya, kwa sababu kila nabii, kila unabii unaotoka unaweza ukapingwa na mashetani, unaweza ukatengenezwa vibaya, inategemea anayepokea amekuwaje. Kwa hiyo lazima tutambue kuna ulimwengu wa maisha ambao katika hayo unaweza kufanyika bora sana kwenye maisha yako. Saidia kusema amina nguvu. Amen. Saidia kusema amina nguvu kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wamelifurahia hiyo somo? Niongeze kidogo niache. Kuna pointi kidogo kama mtanivumilia, sio? Nani kidogo ameelewa? Yaani tu kidogo umeelewa. Basi hebu jishangilie. Wewe ni wa thamani, ukumbuke ni wewe ni wa thamani sana unapoisogelea hiyo madhabahu. Wewe ni wa thamani. Usije kwenye madhabahu wakati unajua wewe sio kitu. Na haya maombi ya kusema mimi ni mbwa, mimi ni ngiri tu, mimi ni bonde, mimi, haya ni ujinga. Haya ni maombi ambayo mtu ambaye hana imani ya kweli. Mimi ni kama mdudu tu, mimi ni mdudu tu. Nasikia mtu anaimba, mimi ni kama mdudu. Wewe ni mdudu? Anasema nimekuumba kwa thamani kubwa. You are the image of mine. You are the likeness of mine. Kwa ili kwamba uweze kuishi kwenye maisha yako, ili uweze kuishi vizuri, ni muhimu sasa nikakupa baraka 9. Baraka ya kwanza ni wewe kuwa sura ya kwangu ambayo ni ya Mungu. Baraka ya pili ni mfano wa Mungu, mfano wangu. Maisha. Baraka tatu anasema utatisha. Yaani njaa utaitisha. Amen. Umaskini utautisha. Japokuwa unanyeta unakuja kwako. Ukiangalia baba ni maskini, bibi ndo kabisa, hata historia yake utakuisikia. Babu yako kule ndo hata historia yake, lakini wewe umegundua siri. Unaanza kutengeneza, kusuka mitambo. Unasema utafika mpaka hapa. Ayubu 38:10 na ngapi? 11. Kuanzia hapa, ole wako maskini, upige kelele kwenye familia yako. Najua baba hajawahi kununua gari. Najua, lakini mimi nitanunua gari. Sitanunua tu, nitaiendesha. Najua baba hajawahi kujenga nyumba nzuri, wala baba. Sawa, walinisomesha, lakini walinisomesha kwa tabu, lakini mimi nitasomesha katika faida. Nitakuwa na nguvu ya kupeleka watoto wangu watasoma. Hebu pokea, sema ndio Bwana. Don't give up at all. Wewe ni wa thamani sana kuliko. Tumeenda pale Mwanzo ile 12, unakumbuka? Tuliishia pale. Anasema huyo Abraham akiwa na jina la lile lile alilopewa na wazazi wake, anaitwa Abraham. Jina ambalo alipewa na mzee Tera akiwa nyakati ngumu. Abraham hakuitwaga Ibrahim. Jina la Ibrahim ni Mungu alimpa. Maana yake nini? Kwenye haya maeneo ambayo nataka kuambia kama dakika 5 mbele, lazima ujue pana umuhimu wa kujibadilishia uwezo wa ufahamu uliokuwa nao. Jibadilishie. Sara alikuwa akiitwa Sarai. Wakati anaitwa Sarai alikuwa ni tasa tu. Hakuna uzao kwenye maisha yake. Wakati anaitwa Abraham alikuwa ni mnamuita nani sijui? Sio mgumba, sio nani, ni tasa. Hivyo hivyo alikuwa pale. Hivyo hivyo na jina lake nani? Abraham. Lakini sikiliza, alipoisogelea madhabahu akatoa sadaka zake. Amen. Adui zake wakainuka, sio? Wala hakukimbia, akaanza kupigana nao. Abraham huyo huyo akiwa na jina lake hilo hilo. Maana yake naongea na mtu hapa. Sio mpaka ubadilishe ile jina kwenye kitabu, sio ukabatizwe. Hapo uwezo wa ufahamu unapokuwa nao kwa kujua siri, baraka za Mungu zinakujia. Baraka za Ibrahim zinakufuata. Unanielewa vizuri? Ukiwa na jina lako hilo hilo. Biblia inasema hivi, anasema huyo Abraham akazidi kupigana vita. Akaenda mpaka kwenye bonde la Shawe. Bonde la mfalme mmoja anaitwa Melkizedeki. Hili ni bonde la mfalme, injinia. Yaani unapaswa uishi uaminiwe na Mungu mpaka unapewa miliki. Mpaka unapewa eneo la kumiliki. Christian, tusiwe woga. Usiwe mwoga. Yaani unaaminiwa na Mungu mpaka unapewa eneo.
Hili linaitwa eneo la Edwin na watoto wake, eneo la Bahati na uzao wake, eneo la Ticha na uzao wake. Unapewa. Biblia inasema hili lilikuwa linaitwa bonde la nani? La Shawe, ambalo ni bonde ambalo Mfalme Melkizedeki alikuwa akilimiliki ile bonde, na huyu sasa alikuwa hana baba wala hana mama. Sikiliza Bwana, nataka nikwambie, unapozidi kuisogelea madhabahu ya Mungu, haleluya, madhabahu zisizofaa zinakuacha. Watainuka dhidi yako, lakini hawatakugusa kamwe. Ndio maana Zaburi 105 mstari wa 15 anasema you are messianic, wewe ni Masia, japokuwa watainuka dhidi yako, lakini hawatakugusa. Isaya 54 ule mstari wa 16 peke yake anasema mimi ni Mungu nimemuumba muhunzi atengeneze silaha ili akuangamize wewe, lakini vile vile mimi ni Mungu ambaye nimekuumba wewe uharibu hizi silaha. Kwa hiyo wapo waliotengenezwa na Mungu kwa ajili ya kupinga marafiki zako. You shake hands with them, lakini ndani hawafurahii wewe mafanikio yako. Hamnielewi? Unawezekana kwenye ukoo na familia yako kabisa hawafurahii kuona kajumba kako kazuri kaka kuliko nako. Hata kusuka hizo nywele hivi, hicho kibanio tu ulichokiweka ni kizuri sana binti yangu. Oh, wow. Kuna mtu akikuangalia anaona kwamba huyu amechoka, hafai, ni wivu tu umejaa. Na huyu ameumbwa na Mungu. Isaya 50 na ngapi na 54 mstari wa 10 na ngapi? 16. Lakini hebu soma mstari wa 17, neno ambalo limekaa vizuri kwa uzuri kabisa. Ule mstari wa 17, Isaya 54 anasemaje? Anasema hapa nini? Anasema kila silaha itakayoinuka juu yako dhidi yako haitafanikiwa. Mapepo na majini hayatakuweza. Ushirikina hautakuweza. Lazima ujue kwamba wewe ni wa thamani sana. Biblia inasema hautakufa, utaishi. Zaburi 118 ule mstari wa 19, hauta 19, 17, 17 utaishi. Amen. Wewe unazo akili kuliko wengine wote. Anasema you have more understanding than your teachers. Maana kuna watu wamepita. Zaburi 119 mstari wa ngapi? Wa 99. Wewe unayo maarifa kuliko wengine wote. Lakini tunalo onyo la msingi. Zaburi ya 82 mstari wa 5 na wa 6 anasema usipojiangalia utakufa kama wafavu wapumbavu. Usiwe wewe katika jina la Yesu. Nasema usiwe wewe katika jina la Yesu. Mambo ya kufanya ili ushinde madhabahu za kishetani. Andika haraka haraka. Mambo ya kufanya ili ushinde madhabahu za kishetani. Mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya. Kama sijakutajia mambo ya kufanya, lakini andika hivi heading yako, mambo ya kufanya. Nini ufanye ili ushinde hizo madhabahu za kimashetani, madhabahu za kichawi, hawa wanakupinga wewe. Namba moja kwenye maelezo yako, sema namba moja kwenye maelezo yako hapo chini, sema unahitaji roho ya ufunuo. Yaani kwenye maombi yako unapoishi, mwambie Mungu, nipe ufunuo juu ya hii biashara, nipe ufunuo juu ya hii kazi, nipe ufunuo. Na hiyo ufunuo upatikani hivi hivi, unapatikana nyuma ya kuomba. Kuna mtu anaitwa Yabesi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Yabesi, Biblia inasema alipozaliwa Yabesi, Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari ule wa 8 hasa ule mstari wa 10, anasema huyu Yabesi alipozaliwa akafunuliwa, akajitambua ya kwamba jina lake lenyewe ni jina la huzuni. Huu ni ufunuo mkubwa sana. Kuna watu wanaishi kwenye hii dunia lakini hawajitambui kwamba wao wamewezwa na watu. Matamshi ya watu yamekusababisha uwe na huzuni. Yaani kuna mtu amekusema jana, alikusema juzi, hakuna mtu anakupongeza. Hata kama umefanya vizuri, hamna mtu anakupongeza. Hii jambo linaweza kuingia kwenye familia, kwenye ndoa. Umefanya vizuri, mama hakupongezi au baba hakupongezi. Unachopaswa kufahamu wewe, hitaji roho ya ufunuo. Na hiyo roho ya ufunuo haihitaji, haiokotwi. Unahitaji kuomba. Tenga muda wako, mwambie Mungu, nahitaji revelation, nahitaji funuo juu ya hiyo ndoa, juu ya hii kazi, nahitaji ufunuo peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alishinda. Danieli sura ya kwanza mstari wa 12. Andika haraka haraka kwa sababu nakwenda kumaliza muda si mrefu. Sura ya 17, sorry. Ule sura Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17.
Unaweza kusoma pale alafu utaruka utakwenda mstari wa 20 na 21, lakini soma mstari wa 17 peke yake, utagundua roho ya ufunuo inakuamulia wewe uwe mtu fulani kwenye hii dunia. Mwambie Mungu, nipe roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nimesema kabla hujaanza kudili na hizo madhabahu, hizo madhabahu za kichawi, madhabahu za maskini, madhabahu za magonjwa, namba moja, anza kuwa na spirit of revelation, roho ya ufunuo. Tambua kwamba hii hali inayopitia mimi ni umaskini wa kutoka kwa wazazi, au tunasema bloodline, au mtu wa familia. Wewe anza tu kujifanyia mapping. Sema mapping. Wakati wote usichoke, jifanyie upelelezi. Wewe uliooa, fanya upelelezi. Wewe ambao umeolewa, fanya upelelezi kwa mke wako. Utagundua kuna mambo ambayo mnahitaji kufanya maazimio pamoja ili kwamba muweze kumiliki na kutawala. Kuna mambo yako hapo, sio kila mmoja anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Kuna mambo ya maazimio kwenye hiyo ndoa. Lazima useme sisi bado tulikotokea kuna mambo haya. Wewe kule kwetu kuna mitara, na wewe umezaliwa, na wewe kule, kweli kabisa mimi nimezaliwa, baba yangu na yeye pia ameoa mitara. Hebu angalia, mnakutana wote mitara kwa mitara. Kwenye bloodline inasema ya kwamba lazima wewe msipokaa mkaazimia, wewe na mume wako, wewe na mke wako, huyu mwanamume atakuzalia tu nje. Iko siku moja atakuzalia tu, kwa sababu kinachosema ni ile spin, ni ile mtu wa familia, ile bloodline. Yaani kwao mitara sio shida, kwamba lazima atakuzalia, lazima atakuzalia. Na kama sikuzaa, huyu mwanamke lazima atakuwa na mchepuko wa siri. Wewe huwezi kujua kabisa, anaweza kukumbuka ex wake amekaa pale. Jamani, sinafundisha. Mbona mmenikasirikia? Mbona mmekasirika? Yaani iko hivyo. Ni kweli ndio Paulo anasema yako mambo mimi siyataki kuyafanya, lakini nayafanya. Anasema ile dhambi ikaayo ndani. Yaani kuna mambo uliyoyafanya imeweka alama. Uliwahi anguka kwenye uzinzi hiyo miaka kadhaa, kama hujampata huyo mume, kuna alama iko pale. Oh, msiponitaka naenda kufundisha kanisa jingine. Imeweka inapiga kelele. Ito mark. Unakaa na mume wako vizuri, utampikia chakula vizuri, utampigia magoti vizuri, lakini alama haifutiki pale pale. Au nisaidie kusema nani hivyo ex anaachwaga? Mtasema baba, inawezekana. Msinijibu kirekodi. Nataka mnijibu kiroho. Anaachwa kiroho ukimaanisha. Kwa sababu iko damu ya Yesu inafuta. Lakini mbali ya damu ya Yesu kuna ulimwengu wa understanding. Ndio hicho ambacho nachokieleza ni ulimwengu wa ufahamu. Kwa sababu damu ya Yesu ipo inafuta nyuma ya ufahamu uliokuwa nao. Damu ya Yesu mwanangu haifanyagi hivi hivyo. Mungu nimesema sio dikteta. Hawezi kuambia acha ulevi. Hakwambii kitu. Alishasemaga muda mrefu sana. Swala la wewe kuacha ulevi, lazima ujue madhara ya ulevi ndio unaacha. Hey. Baba, Paulo anasema hivi, mkatengwe na hao watu. It doesn't mean kwamba uache nao, bado utafanya nao biashara na nani. Unapaswa kujua maisha yao, mienendo yao. Mimi sipo kwenye vikao vyao, lakini biashara zao, maendeleo ya biashara zao, mimi nahusika. Nahusika. Na kwa duka watu wanapata kuja. Ndio maana nikasema hapa lazima ujue. Sawa, ufunuo uwe nao. Ufunuo, huwezi kushinda dhambi yoyote bila revelation. Kwa sababu kila dhambi ina asili yake, ina chanzo chake, na hicho chanzo ni madhabahu. Mnaelewa? Kuna madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, madhabahu za nchi, kuna madhabahu za wilaya, madhabahu za mikoa ziko. Ukifika hapa Ihumwa kuna madhabahu za maeneo yapo, kuna wakuu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kwenye Waefeso sura ile ya 12, sio ule mstari, sura ya 6, sorry, sura ya 6 mstari wa 10 na wa 12 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali dhidi ya nini? Ya falme, wakuu wa giza hili. Maana kila eneo kuna mkuu wa ile eneo, kuna balozi wa ile eneo, kuna walinzi wa ile eneo. Mimi napigana nao, hata jana kuamkia leo nimepigana nao wakuu, kwa sababu jana nilikuwa nafanya prayer. Come on. Jana nilifanya prayer tu kwamba Lazima nikukamate uwe chini ya miguu yako. Namshukuru Mungu wa mbinguni, hata alipokuja kwangu, alipoleta ishara za ajabu, Mungu akaniambia una miguu, na nikwambia adui zako atakuwa chini ya miguu yako. Nikaponda kichwa sana mpaka kabisa nikaona nimeua kila kitu. Ndipo Mungu akaniambia sasa utawala ni wako. Nikaamka, waliokuwa jana usiku hapa, nafikiri waliona kuna watu walioga maji hapa ya neema kabisa, usiku walienjoy, na kuna watu walilala usingizi. Hata kama nilivyoenda kuomba kwenye nyumba zao, nikapiga makokoto juu ya bati, hawakuamka na hawakusikia kuna bati zinapigwa. Nimesukuma milango, amkeni jamani, kuna baraka za Mungu. Mtu amejifunika. Yaani ameshikilia kitanda sijui godoro, siamki, siamki, siamki. Mkuu wa eneo akiamua kunyonga na kunyonga, anakuweka chini. Maombi hutaki. Saa 6 usiku unasikia tumbo linauma, uamki, unasikia tu haleluya, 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 haleluya. Yaani unajifahamu umeomba sana, haleluya. Mungu mwenyewe Baba unanijua mimi, unanijua vema. Hata maombi ya kilokole, Mungu unatujua sisi, maisha yetu ni dhaifu. Mungu hahitaji hivyo kwa jina la Yesu. Mungu anajua kwamba wewe ni dhaifu na hujiwezi. Amen. Nenda ukiwa dhaifu. Mungu anahitaji baraka. Umeelewa? Mahali pa msamaha, omba msamaha, nahitaji baraka zangu. Nisaidie kusema nahitaji baraka zangu. Sasa unasema Mungu unanijua mimi debe tupu. Kweli? Mpaka Mungu anakuumba debe tupu. Wewe hujiwezi. Hitaji roho ya ufunuo. Umeandika vizuri? Only revelation. Ufunuo peke yake utafanya Josephina ufikie vitu vyako vingi. Omba, umeshaomba? Omba kwa bidii sana. Omba ulalapo, utembeapo, usiache. Omba, omba. Jiulize hata mwendo unaotembea. Jiulize unapoongea. Je, ni wewe? Wakati mwingine unaiga tu maisha ya watu. Na jamaa umejua wakatuletea mpaka simu ili tusiwe na kazi. Kila kitu na kawa. Hata usiku anaanza nao naamka prr, prr, unaangalia. Sijasema mbaya, lakini hivyo vyote ilikuwa ni viainisho vya kushusha katika ulimwengu wa kiroho usio na ufahamu mkubwa. Amen. Lakini sio wewe katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu in the name of Jesus. Ubarikiwe in the name of Jesus. Ufunuo, Danieli ni Isaya 1:17 anasemaje? Aliazimia kabisa. Baadhi ya vyakula alivikataa. Sio wakati wote wa kula. Amen. Sio wakati wote wa kula. Jua mazingira, budget ya kula. Ukila asubuhi ni nzuri, lakini fungua kinywa chako kama kinavyoitwa kifungua nini? Kinywa. Pata chai moja, kama ni andazi iliyo ni moja. Umeelewa? Ili upate muda wa mchana. Kula chakula sana mchana chenye nguvu. Hakikisha matunda unakula. Ngoja niwafundishe vizuri. Na mimi ndio kungwi mzuri. Mnishangilie basi. Kula mchana. Mboga mboga kwa wingi. Usiku hakikisha. Usiku unatafuta matunda. Kwa hiyo unaweza kula milo mara ngapi? Hebu angalia nani anaweza kula mara mbili. Breakfast asubuhi, makanda ya nguvu. Unajua kuna vita mchana. Mchana ugali, maharage, nyama, samaki zote unagonga. Usiku ikatokea na watu wote, mimi sijui inakuwaje. Watu wote usiku lazima wali wapikwe. Eti kuna nyumba ambayo haipikwi wali jamani kweli? Kwa hiyo madhabahu zina mahali, madhabahu zinaweza zikawapa mpaka aina ya vyakula. Yaani madhabahu ya mahali inatengeneza tu hata aina ya chakula chenu. Mtakula nyinyi jioni, ndio unakula wali tu na maharage. Yaani ugali, nani ale ugali? Kutoka katoto kanazaliwa, jioni ubwabwa maharage. Kina Ariela ubwabwa maharage. Kina Alfa ubwabwa maharage. Wao wanajua jioni wape ndizi. Mimi pale nyumbani ni shahidi. Pastor Eva akipikaga tu chapati jioni. Hakika. Sasa hivi kidogo ndo amezoea zoea. Lakini unasikia ya Raisa asipokula wali ule, nafikiri mbingu zitamnyanyua hiyo siku. Kwa kuna vitu vya Mungu kidogo nagusia hapa ili kae sawa sawa. Mtu mmoja asema amina. Hebu tuende kwenye hizi njia haraka sana. Namba 1, njia kushinda hizi madhabahu za kuzimu, madhabahu za kishirikina, uchawi, uvivu na uganga wa kila namna kwenye mazingira, ofisini kwako, mahali popote. Namba 1, andika A, total sacrifice. Unahitaji kujidhabihu, inaitwa total sacrifice for the kingdom. Yaani ujidhabihu ukitambua kwamba na kurudisha kule kule mwanzoni, Ujidhabihu, kujihatarisha kabisa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe ni mali ya Mungu, wewe sio mali yako mwenyewe. Nishangilie kwa makofi hapo. Ninapoeleza wewe ni mali ya Mungu, tafsiri yake lazima utambue mambo ya kiroho ya enende kwa 100%. Nenda kanisani, nenda kwenye madhabahu, mahali panapofundishwa kweli. Biblia inasema kwamba Yeremia 3:15, nitawapeni walimu, nitawapeni wachungaji, nitawapeni makuhani wajuao kufundisha katika kweli na maarifa. Nenda kwenye church, tafuta hii madhabahu ambayo inafundisha kweli, inaonya, inakaripia, umesikia, inagombeza. Leo hii madhabahu inagombeza watu hawakai. Uongo kweli? Sio mnisaidia kusema kweli au hapana? Lakini madhabahu zinasema pokea neema ya Mungu leo. Pokea ubora. Amen papa. Wow, receive. Pokea. Lakini kisema hivi, sikiliza, rekebisha njia zako, acha umumumu, acha uzururaji, fanya kazi mwanamke. Unatazama nini wewe mwanamke? Angalia nywele zako hazijakaa vizuri, nywele zimefumuka fumuka kama jambazi. Eti baba ametusumbua, amefanya nini? Ametusema. Baba anasema mwanaume, show yourself kuwa ni mwanaume. Jionyeshe kuwa ni mwanaume. Sauti yako ni ile lazima utoe. Hey, vipi? Sasa mwanaume, mimi sitaki. Wewe ni wewe tu. Lazima anasema baba Daudi anamwambia mwana, wewe Sulemani, wewe Sulemani, wewe jionyeshe, jionyeshe kwa watu, jionyeshe kwa watu, jionyeshe kwa majirani kwamba wewe ni mwanaume. Show yourself to be a man. Jionyeshe unapotembea ni mwanaume kweli. Huna hela lakini uoneshe kama huna hela. Unaonyesha kwamba mimi hapa nitaipata fedha kesho. Unaomba tu 500, majukumu kibao. Unasikia hali ni ngumu. Uchumi ni mgumu sana. Sasa hivi kuna issue ya bandari ndio imekaa imepamba moto. Hata hujui hiyo tu agreement hujui, contract hujui. Wewe bandari huko inakufilisika. Hata bandari. Mwanaume unatishiwa tu vipi 10,000 tu hapo? Ni shida. Ndio maana hata vijana wengi hawaoi leo. Wakimapproach binti, binti anahitaji pia apate vocha. Hataki ulale naye, anataka vocha. Mimi nimemapproach siku moja tu, mama ameniomba hela. Acha masuala ya kijinga, mpe hela. Ule hapo basi ile hela umeikunja kama hela ya sadaka. Maana hela ya sadaka hawazijaji hivi hivi. Hela ya sadaka kwa sababu hivyo inakunjwa kabisa, sokotwa ndio. Unajua ni ya sadaka. Kwa hiyo jamaa ameificha kwenye mfuko. Teacher, jamaa unafika au unafika nataka leo mke mzuri, mke mwema wewe, nataka nioe mke mte. Na unasema mtaani, nataka kula bia. Kula bia linaokotwa. Aliokotwi, linatengenezwa. Sasa mbona baba unatusema sisi inakuaje? Mimi hapa siwasemi, lakini tu nipo kwenye madhabahu, nikitoka kule tutawezana. Lazima tuseme hivyo. Fika mahali na wewe binti unataka tu uchumbiwe na upewe tu hela. Fika mahali huyu ambaye anakuchumbia unadhani una amani kabisa, huyu mimi kweli mume wangu amekaa vibaya, mpige na 10,000, mwambie hii hapa ni ya vocha. Unasikia hehehe, Mungu amenipa mke mwema. Anatafuta mpaka maandiko kwamba Rebeka alimsaidia Isaka, huyu ni mke mwema. Wewe unakaa unaminya hela zako kama nani? Kama njugu umezifukia kwenye mashimo. Surprise, cheupe ni surprise. Cheupe kuna kazi ilifanyika hapa. Mpaka mimi kumfuata si mchezo. Yaani mpaka mgoni wa mtu anaweseka anafuata. Uko hapo? Alinipiga na vibunda wakati mwingine. Tena vibunda. Sishuki huko sasa hivi, maana nishuka pia mama. Kwa lazima mwanamke, madhabahu na mwanamke, madhabahu. Mtu akikimbizwa hapo, kimbilia kwenye madhabahu, panda. Akifika hapo, utoke hapo. Unabaki hapo hapo. Prophet, sile madhabahu. Naendelea, wangapi wanapenda kufundisha hili somo? Naendelea kutoka Mwanzo 12. Na nipo kwenye series, kuna package kama 1000. Kwa lazima ujue hapo. Surprise, anasema total sacrifice, sio kujihatarisha kabisa. Mahusiano yasiyo ya mzaha.
Naonya hapo. Mimi kijana usi approach tu. Nataka nikuoe. Unaaminisha huyu ana mwili, ana damu, ana mifupa, ana ubongo, alafu ana roho, ana nafsi. Kwa imaanisha nataka nikuoe, nikuoe kweli. Sio nikuoe kwenye safari naomba vocha. Una divert, unakwenda kwa mzee wa kanisa kiongozi. Jamani, mimi nimeapproach pale, ameniomba buku 10. Huyu nikioa itakuwaje? Sasa naomba 100,000. Una hela hiyo? Toa ulicho nacho kwanza. Mwaminishe kwamba 10,000 umeomba, mpe buku 2. Mwambie sikiliza dia, chukua buku 2, alafu hizi elfu ngapi ibaki? 8,000 hii tutarekebisha baadaye. Wewe anakuwa gentleman, sio baba? Sasa oh, hallelujah church. Eti nimeshuka tena huko. Kuna mavitu ambavyo unajua, kuna mambo ambayo yakikaa hivi lazima ujue total sacrifice kwenye kujihatarisha pande zote. Watoto lazima ujihatarishe kusoma. Hujapelekwa shuleni pale kumwangalia mwalimu tu anapozunguka anafundisha x plus y is equal to xy. Na unakata yes, yes. Ujihatarishe, sikiliza kwa makini, chukua, endelea, kwa sababu hutarudia tena ile darasa. Wewe niangalieni tu, hutarudia tena ile darasa. Mnaniangalia nini? Hutarudia. Utafika mahali utakuwa tutakupa mashine ya kunoa visu baadaye. Lazima ujue kila muda unaopata jihatarishe. Kila muda. Hiyo kanisa mnanielewa vizuri? Kila pumzi unaipata jihatarishe. Unapofika kwenye maombi kwa sema kundi lako, waambie kabisa huna muda mwingine huu ulionao. Omba kwa bidii mambo yako yote kwenye madhabahu. Kwenye kutoa, toa kwa bidii. Tunao ujenzi hapa, toa. Si unatoa hivi, unaangalia. Kuna dini yangu nzuri nilikotoka, tulikuwa tunaimba wimbo toa ndugu toa ulicho nacho wewe, Bwana atakujaza. Si nini? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa napiga hivi, toa ndugu toa. Nilikuwa naimba pale kwenye kigango pale. Kujihatarisha maana yake ninafanya leo kana kwamba sitafanya kesho. Umeandika najua. Total sacrifice for the kingdom. Jihatarishe kabisa kwenye biashara uliokuwa nayo. Wewe biashara unaanzisha leo, kesho imekufa. Wewe ni nani? Wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi? Mbona wengine unaendelea? Eti ujiulize. Yaani mimi kwa mfano leo wakati napigwa vita juu ya huduma hii, eti huyu mwanajeshi hawezi kuanzisha huduma hii, tutampiga vita. Na mimi nikiacha, mimi ni mwanajeshi, oh, nimevaa komando, naacha. Hiyo ndio tukifika hapo. Nikasema mwanajeshi ni huu mwili, lakini roho, spirit ni ya Mungu. Nafsi yangu inajenga maarifa, inakusanya maarifa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwenda kuzalisha mwili wangu, lazima uonekane kuwa mtume na nabii bora kwenye maisha ya watu wengine. Lazima niwe sababu ya furaha ya watu wengine. Lazima niwe sababu ya maisha ya watu wengine. Lazima mimi niwe kicheko katikati ya wasiocheka. Lazima mimi niwe baraka katikati ya wasiokuwa na baraka. Mahali ambapo pamekosa maji, mimi nikawe maji. Mahali palipokosa kuwa furaha, nikawe furaha yao. In the name of Jesus. Lazima jihatarishe. Nani yuko tayari kujihatarisha? Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akutetee in the name of Jesus. Roho ya kujihatarisha iwe kwako kwa jina la Yesu. Nasema iwe kwako in Jesus name. Wakati Mungu anasema sitokee mtu hapo katikati yenu akawa mkia, alikuwa anamaanisha. Maana anamaanisha katikati yenu lazima nyinyi wote ni vichwa. Yeremia 1:10 anasema nimekufanya uwe juu juu ya mataifa yote, juu ya vyote. Baba, wazee wangu mko hapo? Wanangu wa kiroho mpo? Mbona mjibu ameni ya nguvu? Lazima tujue haturudi nyuma. Tunapostaafu ndio tunazaliwa upya. Unapostaafu kazi unazaliwa upya. Sio unastaafu kazi wewe ukai, unalala na briefcase yako hela, unaamka unaenda toilet na hela. Yaani hata hujiamini amini. Yaani umekaa umefanya kazi Miaka 30 na ngapi sijui, lakini bado uamini hata hela haijakuzoea. Total sacrifice. Fika mahali nilimwambiaga miaka fulani tunafanya mazoezi. Pastor Evan nieleza siku moja, hebu tukipata hela kama 2009 nakumbuka, tukaitumbue sehemu fulani, yaani pale tunaenda kama milioni 1 hivi, sema ndio. Unasikia? Ukishatoa fungu lako la 10, 100,000 tunabaki 900,000. Naongea na Pastor Mbili, nafikiri atanielewa vizuri. Ondoka wewe na harusi, sina watoto wako. Hakikisha pale nyumbani chakula kipo kizuri kabisa. Ondoka na chombo wako, washa gari, nenda mbali sana, lakini sio nje ya mkoa huu. Kuna maeneo hujawahi kufika Dodoma hapa, na mengine yanajengwa hapo chini, hujawahi kufika, nenda mbali. Tafuta hoteli ambayo inalipwa kwa siku 380,000 au 400,000. Alafu angalia tutakaa kwa siku ngapi? Siku 3. Ukifanya 350,000 tu basi kwa nikutajie mara tatu ni ngapi? Mara mbili 700,000, mara tatu hizo unatoa unapeleka hoteli, unaziingiza pale, alafu unatenga milioni 1. Unasikia? Unakwenda pale unamwambia Lucy njoo, unamwambia njoo tiki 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 tiki, unazunguka naye tiki tiki tiki, huko ni kujihatarisha ujue. Tiki tiki tiki, unakuja bembea pale, unakaa, unamsho huu, unamrudisha kwenye ubora, kwenye kujiamini. Ndani ya siku 3 umegonga milioni kama 2 hivi na kitu. Alafu unawasha gari, unarudi nyumbani. Unasema asante Baba, kwa sababu najua nitapata wapi hela, najua. Umeelewa? Na ndio maana kuna watu wameshikilia hela hazitoki, wanaogopa zikisha hizi, mimi hapo hii dunia hii sio kwangu tena. Wow! Kuna watu wameweka hela kwenye benki, baba, ikirudi ikipungua 2,000 au 200,000, haki ya nani? Anaenda kukopa na ingiza tena anajaza pale. Fika mahali utaiacha hii hela, umesikia? Total sacrifice. Jidhabihu. Mimi hapa ukiniuliza baba unatuwazia nini? Mimi nawazia mema. Na ngoja niwape ndoto moja ya ndoto yangu ambayo nawazia. Siku tutakapomaliza church tumemaliza kila kitu. Majengo ya utawala kwa tumemaliza, tumepiga fence nzuri, mageti mazuri, sema ndio. Na miradi tutakuwa na miradi ya church, nimeshasema. Kuna watoto wanaosoma hapa watakuwa mabenka. Tutakuwa na benki kabisa, benki. Sawa? Benki kabisa. Benki. Mbona msema amina? Achilia mbali kituo cha radio, kituo cha TV. Hapo kitakuwa hapo hapo. Hapa hapo. Mtasikia tu Restoration TV, Prophet Lu. Masomo yangu yatachukuliwa kuanzia hapo. Na sio Dodoma. Maana Dodoma hawanielewi sana. Lakini wako watu wananielewa. Kule Australia watawafikia. Sasa ni hivi. Ndoto yangu mimi, kuna wakati utafika, kuna kitu baada ya kufika, mimi nafundisha sana. Mnashangilia basi. Kuna season zitakuwa ni season za tour, majira ya utalii. Kwa sababu nishamwomba Mungu zile costa zangu 7, hakuna mtu kufuta. Costa 7 nitawagawia Lioness, zitaandikwa Lioness Dodoma, costa kadhaa. Wa baba nitawagawia kwa sababu wenyewe wanaweza, nitawapa kama costa 2 hivi. Vijana costa 2 hivi. Alafu kuna costa za utawala. Acheni msiangalie tu meme, msikize mimi. Kuna costa za utawala. Kwa hiyo sasa tutafika mahali itakuwa baada ya mafundisho kuanzia Januari mwezi wa 8 ambao ni mwezi dereva, kama Pastor Eva atatima timu yake, ofisi yake inajengwa pale, ata train timu yake kwa ni madereva, kama ni Bahati atakuwa ni dereva, basi whatever the case. Tunakwenda kutembelea mbuga. Yaani mbuga mnazijua, mpaka kuna watu hapa mmekaa hata mbuga mzijua, hata mlima Kilimanjaro ufahamu. Unajua mpaka Yesu anakushangaa. Wewe uko Tanzania, mlima Kilimanjaro unajua ukisema inaitwa Kilimani Point, unajua Sikulu Hati, unajua Uhuru Peak, unapajua? Upajui kabisa, unajua tu mlima wa Nzuguni basi. Kwa hiyo mimi baba yenu, mniombee sana, mniombee. Mbona mtaki? Hebu niombeeni. Nani ananiombea? Ah, niombee bwana. Tita na wewe niombee. Niombee. Kwa hivyo tunatoka, tunaingia pale Serengeti kwanza. Yale mageti ya Serengeti. Unaanza kuona mabuffalo. Sema amen. Mabuffalo. Kuna wanyama ambao wako pale.
Wao wanahama immigration, wanahama kutoka eneo moja linakwenda eneo jingine, lile maeneo Masai Land kule ndani. Unakaa kila moja, kila moja, kila mama hapa nimemvesha buti, maki utayari wa kiroho. Nimemvesha combat, utayari wa kiroho. Umeelewa vizuri hapo? Kule kule kuna mwenzangu amesha kupeleka milimani kule. Mimi nawapeleka kwenye mabuga tu. Kwenye mabuga ya wanyama. Tukitoka kuna watu hawajawahi kuvuka bahari, hawajawahi haki ya nani. Tunatoka hapo, tunakwenda tu baharini pale, tunamwambia bahari sasa sikia tumekodi hii kitu. Tukifika katikati ya bahari simama, yaani zunguka pale cha. Hii ndio Victory Faith. Sawa? Uzuri tumebeba. Tunaingia Unguja, tunatoka tunakwenda Pemba. Mwanzo kuona pale kwenye eneo panaitwa wapi? Pale penye panaitwaje pale? No, wapi? Tunakaa pale meli zinapinduaga sana. Mwambie nahodha, mwambie sisi hapa piga break hapa hapa. Unazunguka hivi. Unazunguka hivi. Mpaka yani watu hawashangae. Mpaka Pastor Noah anasema, tunazunguka hapa hapa. Wakati tumeshavaa majaketi ya kuogelea. Nikitoka hapa tua nyingine kwenye ndege. Haki ya nani? Kwenye ndege. Watu hawajaruka kwenye ndege. Vaa, tunatoka zetu hapa. Kituo cha kwanza rafiki zangu kule hapo kwanza Afrika hapo Ghana pale Accra. Unatua Josephine, unatua pale Accra, unashuka makicha. Haya ni mambo ambayo ya kujihatarisha. Uwe nayo wewe katika jina la Yesu. Sema hivi kwamba mimi najihatarisha katika mambo yangu yote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba mnapoomba semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako li tuendelee. Endelea. Hii itakuwa sala yetu kuanzia leo. Hapo shangilia Bwana Yesu. Sasa kwa nini ngoja nikwambie? Hapo sasa anasema hivi, utusamee makosa yetu hivi, mapenzi yako yatimizwe kama kule mbinguni na hapa vile vile duniani. Sasa hiyo raha unaiachia wapi? Total sacrifice. Namba mbili. Mbili. Total B. Total secrecy. Kuwa na siri kubwa sana kwenye maisha yako. Kwenye ile andika hivi maelezo ya chini bado. Sio kila kitu unapaswa kiseme. Umeelewa? Kinachokuhusu wewe. Na nimeongea vizuri? Usiongee kila kitu mwalimu kinachokuhusu wewe. Kwa sababu kuna mambo mengine yanakuhusu wewe tu na Mungu. Utakaposema kwa mtu anayekusikia inakuwa ni kero. Kuna kitu kinaitwa echo, echo. Echo ni nini? Hiyo. Hiyo unaongea tu normal. Lakini akiendaje normal kule kinakera vibaya sana. Hata yule mwalimu mwenzako, hata yule staff mwenzio, hata mimi pale ofisini kwangu. Yaani kuna jambo kilisema haliwi furaha kwake. Na hiyo limewekwa tu. Msiseme huyu mtu ana roho mbaya. Limewekwa. Kuna jambo ambalo la kwako na Mungu tu. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Unasikia binti yangu? Yaani hili la kwako peke yako na Mungu. Na Mungu anataka ulitekeleze hivyo hivyo. Afu watu wamtukuze Mungu wa kwako baada ya kukamilisha.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Umeelewa basi mshangilie basi kama unaelewa. Yaani ingine kuna mambo ya kwako tu hata Pastor Noah hataki kuyajua. Unapaswa uyamalize wewe. Yakitimia tu hivi. Hey, wanasema jamani, huyu ni engineer kweli? Pastor Peter upo? Ya una umesweat, unaingia sasa hizi? Kumbe kwa hiyo ni kuna mambo ya kwako tu. Hallelujah.
Amen, amen.
Ni mpaka yatimie. Natamani niingize matile kwenye kichwa chako. Unajua mama, kuna mambo ya kwako tu hata baba hataki kuyajua kabisa. Inaitwa usiri kubwa kabisa. Watu wengi wanateswa na mambo ambayo ya Mungu na wao wanaiweka wazi. Tumwangalie Yusufu, Mwanzo 37. Tumwangalie tu Yusufu. Yusufu anateswa na ndugu zake. Umesikia? Wakati anasema mimi hapa naona kwamba kuna masuke ya ufuta, alafu suke langu mimi limekaa katikati. Unakumbuka? Alafu kuna baba suke lake limekuja kwangu, kaka zangu na nini. Unakumbuka?
Baba mzee Yakobo akasema, ina maana hata mimi nitasujudu kwa huyu jamaa. Wakina nani walisemaje? Kina Yuda, kina nani wale? Wakasema, hili jambo, huyu jamaa mpumbavu. Hii ni dharau kabisa. Kule kwetu Kuliani si mchezo. Hii ni dharau, si wa. Yaani mtu anachutamaa vibaya. Lakini kwa sababu alikuwa anasema kila kitu kwa kila mtu. Umeelewa? Ni lazima kwenye kushinda hizo madhabahu za kishirikina uwe na siri. Vita vya maombi dhidi ya wachawi, waganga hazihitaji kusema kwa kila mmoja. Amen. Kwa sababu hata wao wanafanya kwa usiri mkubwa. Ndio maana Yesu kwenye Marko 4:11 akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Walio nje yenu, sawa, hawa hawaambiwi kwa jambo lolote. Wataambiwa kwa mifano peke yake. Amen.
Amen.
Total secrets wanangu. Mwanzo 37 mstari wa 5 na wa 10 utasoma mwenyewe kwa muda wako. Alafu Isaya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 7 utasoma kwa muda wako. Unapojitahidi kuwa mtu asiyesema kila kitu kwa kila mtu, unafikia vitu vingi sana kwenye maisha yako. Umeandika vizuri hiki kitu? Unapofanyika kuwa mtu wa kutokusema kila kitu kwa kila mtu, unafanyika mtu mkubwa sana baadaye. Yaani mtu mwenye uzito kwenye maisha. Amen. Unakuwa aliyofanikiwa bahati lakini asioguswa. Kuna kijana wangu anaitwa nani pale, shemeji yangu kutoka Iringa amekuja juzi hapa, anasema nilikufanya natamani sana mafundisho ya ukombozi. Leo kidogo amechelewa chelewa, lakini nafikiri umeshika kitu hapo. Kuna mambo ambayo hutaki kusema lolote. Unataka kwenda kulima, si unakurupuka. Jamani mimi nakwenda kulima, nakwenda kulima. Watu wanaangalia wale watu ambao wanajua siri. Sema ndio. Ambao tuliona kwenye Luka sura ngapi? 19. Wanakumbuka tu ule mstari wa 40 ngapi? Mpaka 40 ngapi?
Na moja.
Ukienda kwenye Luka hii, Pastor Noah anasema mtu alindapo nyumba yake, sawa, inakuwa ni salama. Unakumbuka? Lakini mtu mwingine anayejua siri zaidi, yani anayejua siri zaidi, anapotaka kuja, sio, anamkamata huyu kwanza. Huyu anailinda nyumba yake vizuri, sio? Anakushika na anakufunga kwanza, alafu anavunja nyumba, anaiba. Luka ngapi hiyo? Luka ngapi? 21, 20 ngapi? 22. Unaona mtu huyo. Sawa Pastor Peter. Yaani lazima uishi kwenye total secrecy. Binti yangu Light upo? Total nini? Secrecy. Kwa nini? Ukisoma kitabu kile cha Judges, Waamuzi sura ya 10 na anza sura ya 22. Waamuzi sura ya 22. Waamuzi sura ya 22 ukisoma vizuri, no, kitabu cha Hesabu, sorry. Hesabu sura ya 22. Nenda Hesabu 22. Hesabu sura ya 22 ukisoma vizuri kitabu cha Hesabu sura ya 20 ngapi? Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli, sawa, kwenye safari zao walikuwa wakisafiri na mvumo, sema mvumo. Yaani nguvu ya Mungu iliambatana na wao. Umeelewa? Kiasi kwamba hata walipopita kwenye mitaa, wale wanaojua siri, yaani wakuu wa mitaa Josephina, walikuwa wakisikia mvumo wakina Balaamu, sawa? Wanasikia mvumo. Kuna watu wanaitwa kina Balaamu, kuna watu wanaitwa kina Baraki sehemu. Yaani unapofanya biashara yako, sawa mama, hii duka lako pale umeweka kibanda chako, sio umeweka pale, lile lifanye duka, sio kibanda. Wewe ujue tu iko siku moja hapa mimi duka nafungua. Unaanza, nimesema japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ni mkubwa kama ni. Hallelujah church. Hallelujah kanisa. Hallelujah. Total sacrifice. Point yangu ya mwisho ambayo ni C, prayerful. Kuwa mtu wa maombi. Fanyika mtu wa maombi, kwani roho iliyomo ndani yako, roho iliyomo ndani yako haijui chakula. Yaani roho haijui chakula. Roho haijui ugali. Roho haijui kama unavaa nini. Roho inajua neno la Mungu. Kwa hiyo ili sasa roho hii uweze kuwa jitu kubwa linalotisha, siku zote iambie roho na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Roho yangu usiname chini, roho yangu inuka dhidi ya magonjwa, dhidi ya hiki, inuka kwa jina la Yesu. Haya ni maombi ya ushindi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Inuka roho yangu, kwa sababu sikiliza, ili mwili uweze kumiliki vitu lazima vianzie rohoni. Sema amina. Sema amina.
Unaitaka wewe. Hili kanisa mnaliona ambalo ramani yake inamalizika, mimi nilianza kuliona rohoni mwaka 89, nikaliona leo linakamilika. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo ningeanza kusema nataka nitajenga kanisa, eti ramani yangu ni hii. Hii ramani mwenyewe hatujaitoa hii kanisa, sivyo? Tukimaliza tutaitoa. Kwa hiyo ningeanza, kuna watu wangenipiku wenye uwezo wangejenga kanisa, na pengine ungejenga bora zaidi. Kwa sababu gani? Mimi hapa sikuwa na siri, inawezekana sawa, nikaitoa, lakini sikuwa mtu wa prayer. Kwa muda wote nilikuwa naendelea kuatamia. Unapaswa kuwa unatamia maono yako, atamia ndoto zako. Kule mwanzoni tumeanza kujihatarisha, sio? Mbili, kuwa na nini? Na siri kubwa. Mnakumbuka, atamia tu, haijalishi hata kama unatamia mawe, lakini ukiamini siku moja atakuwa mayai, siku moja atatotolewa. Nisaidie kusema amina kubwa. Amen. Hata kama ni jiwe kabisa umelalia hivi, akili inasema hili ni jiwe, lakini roho inakataa, inasema hii si jiwe. Ndio maana Yesu akasema roho i radhi, lakini mwili wako ni dhaifu. Anasema jaza ulimwengu wa maombi pale, prayer. Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Kanisa lenye nguvu leo duniani ni kanisa lililojaa watu wenye maombi, roho ya maombi. Matokeo ya kanisa, ukianza kuona wamejaza magari nje, sawa, nje. Haya ni matokeo ya prayer. Watu wanaomba afu wanatamia, wanaomba wanatamia. Kanisa ambalo ni wavivu, ni wajinga siku zote, na Mungu alipendi ile kanisa. Daudi alikuwa na ile kanisa la watu maskini, watu wenye njaa, watu waombaomba sana, watu wanatamani sana wasikie tu neno. Kesho majira saa 7 utapokea milioni 1. Come on. Chukua simu yako, anza kutikisa, ita fedha njoo, ita fedha njoo. Tunasema hivi jamani, mimi sisemi hivi kwa jina la Yesu. Mimi nasema hivi, ingia kwa prayer, jaza roho yako, iamanishe, iaminishe, iaminishe. Narudia, iaminishe kwamba unaweza. Iaminishe unaweza. Unajua iaminishe unaweza. Iaminishe. Unajua wewe ni mrefu lakini huna mnyama. Sema mimi ni mnene.